In our family discovered male children, second borns wanakufa kwa tumbo za mama yao.
What? First date kwako ilikuwaje na yeye?
Yeah, it was a lot.
Mm.
Sita kudanganya, mi nilikuwa naona nikaa bado kuna pale nimekosea Mungu. Kwa sababu nini?
Tena.
Don't look at what somebody has.
Yes.
Because what he has kesho hata inaweza potea.
Mm.
Akose kazi, akose kila kitu. Love what that person is.
Mm.
Hata hizo ni mashetani zenyewe, saa zingine zinashika hata wazazi.
Mm. Mm. Unaamini ni mashetani?
Saa zingine kwa sababu utasema aje?
Eh.
Kwa sababu nilikuwa nashangaa kwa nini hiyo siku ndio ikuwe
Mm.
Mbona tu hiyo siku?
hivyo. Mbona tu hiyo siku? You know, ndio tunasemanga demonic attack.
Mm. Mm.
Yani like there's just an attack that wants to make sure your wedding isifanyike.
Oh.
Na unajua hiyo can use anyone.
Oh. So ziliattack your mom.
Si unajua hata zinaweza wewe mwenyewe bride kuattack.
In fact, in our first date nilikuwa na chronic ulcers yenye ilikuwa natoa mdomo unanuka ile hewa harufu.
Okay. Harufu. Mm.
She just told me, "Bro, unanuka mdomo."
Eh.
But in fact, when she got pregnant, we were fasting and she did not know that she's pregnant.
Mm. Eh.
Losing that baby was a very serious challenge because it threatened us, our marriage.
Okay. Okay.
Because after the loss, we discovered that this is a pattern that we need to deal with. And now, sasa, when I told her, her reaction was that, let me run because hii itanimaliza. Mi siwezi kaa kwa mahali penye kitu kama hii inafanyika almost everywhere.
So it's like alikuwa akuache pia kimpango.
Yeah, ilikuwa atoroke. Yeah. Stillbirth actually alipush mtoto mwenye ako dead, which is 7 months, which is medically not sound.
Yes. Mm.
When Emmanuel died, now this is the second, the third born.
Mm.
Emmanuel died and came back to life.
Oh.
After we prayed, he came back to life.
What?
Who is 6 years right now.
Wow. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. I believe you have been learning from every video we upload here. And today in our show, wow, we are going to have a different show. Today we have a couple or a family. Let me say that. We are going to have this family. They are going to share their story, their marriage story, the journey, the battles ambao wamepigana kwa marriage. Watu wanasemanga marriage ikai, but let me tell you, marriage is sweet na inakaa. Utakuwa unasikia kutoka kwa wenyewe, maana after nimewa watch somewhere wakieleza story yao nikawatafuta. Vile huwa nakuambia kuna watu wanatutafuta na pia wengine pia tunawatafuta. So nikiona kitu kizuri pale nje, nina make sure ninawaletea ili mkaweze kulearn from them. But before I introduce them to you good people, kama uko pale nje ungependa ukuwe the best when it comes to IT, technical ama photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, make sure you look for KG Creative Media College. We offer those classes or those courses here. Unanipigia na tunaongea na utakuja na hauta regret, utapata certificate na pia tuko registered. So make sure unatupigia kwa nambari ambayo yenye iko kwa screen na utauliza maswali yote na nitayajibu. Also, kama unataka kutravel out of the country, kuna this sister ambaye anaishi kule America ama kule USA, ako na hii book ambayo ameiandika. And this book has a lot of dark secrets, vitu ambazo zina happen kule America ama kule majuu, acha niseme hivyo, ambazo angependa wewe ukaweze kuisikia ama kuisoma ukaweze kujua hizi vitu ni gani, ndio ujue wakati unapanda ndege where to go, who to talk to, who to interact to, and also ujue mitaa, the area. Anasema kule sasa ni dangerous sana, lakini ukisoma hii book itakuelekeza, utapotea na hautapata zile vile hautajipata kwa hali yali kuwa, maana yeye alipoteza vitu, karibu akufe, aliwekewa sumu, alirushwa kutoka kwa ghorofa. Kulingana na ile mtaa unaenda kule ndio inamatter sana. Buy the book online pale Amazon, ile namba ambayo inapita hapa hivi ni yake, unamchatisha kwenye WhatsApp na utaongea na yeye na utapata kuchat na yeye na atakufunza vitu nyingi ambazo wewe haujui. Nitesa sana. Now, good people, welcome as I introduce my guests to you. Yes. Habari zenu?
Nzuri sana.
Karibuni.
Asante.
Nimefurahia sana kukuja kwako saa.
Asante.
Karibu sana.
Aha.
Nimefurahia.
And I believe hii show itakuwa one of those shows ambazo watu watawatch na wataenjoy na watalearn. So before we go far, najua mko wawili, so tunataka kila mtu akaweze kujiintroduce kivyake first, then from there mtu ataintroduce mtu wake. Itakuwa vitu sana. So karibuni sana.
Asante.
Yes.
Ya, kwa majina naitwa Apostle Joseph Kavai.
Yes.
Nahudumu pale Uthiru.
Okay.
Kuna kanisa inaitwa City of Life Sanctuary.
Okay.
Iko on operation for the last 5 years.
Wow.
Apart from that, I'm a counseling psychologist.
Okay.
Yeah, I work with a psychiatric hospital and a rehabilitation center.
Okay.
Yeah, asante.
Wow. Karibu sana. Now to our sister, First Lady mwenyewe. Umekimya sana, hauna furaha. Ama hivyo ndio unakuanga, unakaa mtu serious sana. Changamuka.
Huyo ndo anaongea sana.
I'm the most jovial. I'm the most jovial.
Na mbona leo umekaa tu ama unapimia?
I'm the most napimia lakini ni sawa.
Oh, karibu.
Anachunga ground.
Oh.
Yeah, umejua ukiingia pahali una, yeah, you go pole pole so that you do what you become comfortable.
Hey, lazima usome. Yeah. Hey. Okay.
Yeah, but my name is Trixie Adala or Mrs.
Mm-hmm.
Kavai, of course, by the virtue that I'm married to Mr.
Okay. Mm.
Kavai.
Mm.
Yeah, and I am a lawyer by profession.
Wow.
I practice for 9 years now.
Awesome. Wow. Mm.
And yeah, I work with an oil company as the group legal manager there.
Okay. Okay. Okay.
So yeah, and I'm a mother of three children and many.
Okay. Okay.
So I think in a nutshell, that is me. Sindio?
Mm.
Yeah, unless you want to dig further.
Sasa tunataka sasa tujue maana huyu ni your husband. Tunataka umintroduce yeye ni nani kwako, umudescribe.
Well,
Yeah. Mm.
yes, this is my sweetheart
Mm. Mm-hmm. Hey.
and my head and my priest.
Okay.
Yeah, that is something I say with a lot of authority.
Hiyo ni deep sana.
Yeah, nasemanga with a lot of authority because ametupea hiyo headship kwa nyumba na ametupea the priesthood kwa nyumba ever since we got married, because he's a God-fearing man.
Mm. Okay. Mm. Okay.
So he's my apostle, my pastor, my sweetheart, and sometimes also my father.
Mm-hmm. Hey. Nafanya watu wengine wana feel jealous.
And sometimes also my father, because unajua watu wanamuita dad, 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 lakini mi ndio firstborn.
Okay. Hey. Okay.
Yeah, mi ndio firstborn kwa sababu pia anani father.
Mm. Okay.
Literally, I think sometimes he looks at me, you know the way mnaamka asubuhi, you are preparing yourself, alafu unamwambia, unaona the girl that you have now made to be a woman, because we've come from far when we were very little and we were very small, the both of us, and we are here now.
Mm. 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 Okay. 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 Okay.
So in a nutshell, that is him.
Mm.
My husband is very calm.
Mm-hmm.
I'm actually a little chaotic.
Namba anakucheki.
Yeah. Is in terms of personality, he's very calm and he's not as outspoken as I am, but then he is very calm.
Okay. Okay.
He's very articulate.
Okay.
He's very analytical. Na I think anakwanga very particular when it comes to making decisions.
Okay.
Sio kama mimi, like haraka haraka, but tufanye hii kitu tuende.
Chap chap. Mm-mm.
But him, he takes his time, seeks the face of God, thinks through it before we make a decision, which I think is a very good leadership personality that maybe at a point, of course, in marriage I was not appreciating.
Yeah. Yes. Mm. Mm.
But then right now I think I appreciate it much because I've realized that in life you don't just wake up and yes, you rookie stages.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Huwezi ruka tu. Mm. Mm.
So in a nutshell, that is who he is to me, and I love him so much.
Okay. Hey, makofi iko wapi watu wangu? Ameweza ama hajaweza? Now to the man himself, the king himself.
Okay.
Yaani umesifiwa mpaka sasa kuna watu wamekaa pale wako like, bado kuna watu wanaweza sifu watu hiyo design. Ama ni kwa sababu ya show, we don't understand. Sasa tunataka sasa udescribe yeye ni nani kwako.
Yeah, thank you, sweetheart.
Mm.
Yeah, she said I don't talk a lot, but I choose to say the exact thing as it is.
Yeah.
She is my wife, my girlfriend, the joy of my heart.
Mm. Hey. Hey.
My wife is the best gift I ever got here on earth.
Wow. Wow.
If I count all the gifts, everything that I have on this earth, I'll count her the first person because she has been with me throughout everything.
Wow. Wow. Mm. Okay. Mm. Mm-hmm.
She's very supportive.
Okay.
She is a go-getter.
Wow.
She's a hard worker, and she's my cheerleader because when ministry things are tough, she'll be there clapping and saying, "Oh yeah, let's go, let's go.
Mm-hmm. Okay. Mm. Mambo itakuwa sawa.
All will be well."
Yes.
Because sitting in where I sit from, it's not an easy task.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so she's the best gift I have, and I love her beyond everything.
Wow. Hey, beyond everything.
Of course, God first, then her.
Uh-huh.
We have been married for the last 10 years, and it has been good.
Yeah.
Challenges here and there, but it has been good.
Mm. Wow.
And together we have three children.
Ish.
Yeah,
Makofi. Watu wangu makofi hapo nje, makofi hapo nje. Wow. The way ume describe your wife. Umefanya hivyo kwa sababu ya show ama hivyo ndio yako?
that is.
Najua kuna venye mtu anaweza fanya kitu kwa sababu sasa uko public. What about akiwa kule nje?
I always tell couples like this.
Mm.
You don't know how long God has given you to live together.
Mm.
Haujui mtakaa married for how many years together.
Mm.
A day will come, one of you will leave, and will leave and go back to the Father, and you will give an account.
Yes. Mm-hmm.
So the little time that God has given you, even if it's 1 year, love that girl beyond everything, love that man beyond everything.
Mm-hmm.
Because for us, we don't fake. This is how we are.
Okay. Okay.
It is the real thing.
Mm-hmm.
So it is not for the camera.
Mm-hmm.
Even in the bedroom, it is the same thing.
Okay.
In fact, I'm the one who is more expressive.
Hey.
For her, she doesn't want to be told.
Okay.
Yeah, she'll tell me that, leave it.
Kwani ukimwambia issue iko wapi? Eh? Hutaki kusifiwa? Hmm? Hutaki ku nini? The question is, kwa sababu watu nasikia wakikaa kidogo kwa let's say like 5 years inakuwa kawaida, kuna some things zinapotea. Kwako imekuwa hivyo tangu mpatane?
Not really.
Eh.
I think that for us we've mastered how to always excite our life.
Mm-hmm.
Because unajua ile wakati mlikuwa mna date, mnakuanga excited.
Yes.
Mnakuanga mko na energy, kuna venye mnafuatana nini.
Mm. Mm.
And I realized that marriage, if you do not know how to innovate ways as you're growing together of bringing some newness into the picture
Mm-hmm. Mm. Mm.
And keeping the fire.
and keeping the fire burning, then you will miss the point.
Mm.
And I think that's why watu wanafika point wanaboeka, anasema hii kitu ni kila siku tu, hii kitu, kama ni kwa kitanda ni kila siku, kama nini ni ile tu, daily, unaanza kuingia kwa nyumba ni madera na maku, and things like that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Kila siku. Mm. Unamuona daily. Mm. Mm. Mm.
And if you're not careful, at a point, mtakuwa bored with each other.
Yes, muko nini, you are bored with each other.
Okay.
So you have to be innovative.
Mm.
That is the right word, because innovation ni ku think of new ways in which you can make it better.
Okay. Mm. Hii kitu izidi
Tunasema
kung'aa.
ndio hiyo, tunasema tulipatana kama tuko hivi skinny, sai matumbo zinagongana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa what is the innovation of exciting, for example, that area?
Mm. Yeah.
What different thing can we do?
Yeah. Mm.
Mnasema tulikutana, tulikuwa tunafanya hivi, we used to give each other flower.
Yeah. Yes.
Sahii watoto wameingia, saa zingine wanafanya tunasahau. Mnajiita meeting, mnasema, "Hey, by the way, we've not gone for an outing, tujaletana ma flowers or gifts."
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm.
You are always, it's a continuous process. You cannot get tired with marriage. It's a daily responsibility.
Okay.
It's like a full-time job.
Okay.
So unafaa kukuwa unakaa kila siku unasema, what can we do new? What is it that we can do new?
Mm.
What is it that we can do different?
Yeah. Yes.
What is it that tunaweza fanya different in our parenting as individuals, and how can we do it differently?
Mm. Yes. Mm.
So you are reading books on them, You are watching the internet, like maybe you're on YouTube watching something on marriage.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So it's a daily learning. If you are not learning, ni shule.
Okay. Mm.
Kama you are not learning, utajipata kama you have missed the point.
Yes. Umemess up, yeah.
Yes, and now you are like brother and sister wenye yenye amu, there are things that do not spike within you every day.
Kwa nyumba ya. Mm.
You know, you have to make that effort.
Yes.
So as you are also asking, is it that it is for the show ama ni nini?
Mm. Mm. Yes, ndio.
Mimi kitu yenye mi nitasema ni you have to be real to each other.
Mm. Okay.
There is no need tukuje hapa to smile, tudanganye, lakini tukiingia kwa nyumba
Mm.
For the camera.
ni masufuria tunarusha.
Fight. Mm.
No. And yes, but you know, ama namrushia sahani na vitu kama hizo.
Chukua hiyo. Mm. Mm.
Lakini we try our best to treat each other with respect and whatever the biblical principle that has been set for a woman to submit and for a man to love.
Yes.
So we have made sure that hiyo ndo kitu ambao tunafanya, the two of us, by daily reminding ourselves those roles, by daily innovating yenye tunasema, what is it that we are supposed to do, what next are we supposed to do?
Mm. Mm. Yes. Yeah. Yes. Mm. Yes. Mm.
Oh, by then nimeona this couple is trying this, maybe we try it.
Yeah.
Muna challenge each other, bring ideas to the table on how to better.
Yes. Yeah.
But if you start it and then mwanze, things start changing because body changes, zinakuwa kuna hata language changes, because pia pesa inaweza ingia pia ikubadilishe,
Mm. Mm-hmm. Mm. How venye unavaa pia ina change.
vile unavaa pia ina change.
Yeah.
So are these things going to start making us as a couple to fight or to compete, or are they even going to make us better?
Mm. Wow.
That is the question.
Before tuendelee, kwa sababu najua umetega masikio sana, nataka kujua mlimeet aje. Turudi tu hapa nyuma kidogo, tujue sasa. Wacha tuanzie hapo, kwa sababu najua sasa huyu ndiye alikumeet, wewe kumeet.
Tuanzie hapo. Ndio hiyo.
Ndio sasa tukuje sasa, kwa sababu tuko na mengi ya kudiscuss, but watu wanataka kujua mlimeet aje, mkatokea mpaka mkue hivi.
Mm, mm, mm,
Kwa sababu tu umesema mkimeet ama ukuwa hivi, pia hakuwa hivyo.
Yeah.
mm,
Lazima mlikuwa wadogo, watu ambao yani tunasemanga kucharara kidogo, but wakati mlikuja pamoja
mm, mm, mm.
ulimeet aje? Mlipatana wapi?
Our meeting, I can say it was divine.
Okay.
Divine whereby it was God who orchestrated this.
Okay.
Because that time I was used to work na najifungia kwa nyumba weekends, so I make sure I have food and everything.
Mm-hmm.
Because I wake up on Monday early 5, nimeenda job, ntarudi saa 3 every day evening.
Yeah. Yes. Wow.
So weekend ni time yangu ya kurelax, kuwatch movie, na Friday na make sure niko na movies, everything.
Okay.
So one of these Saturdays, one of the people we used to work with akanipigia, it's Humphrey, akaniambia, kuja church yetu kuna youth service, kuja, maybe ujui unaweza bahatika.
Mm. Mm. Mm.
At that time unaweza bahatika upate mtu.
Kivipi?
At that time,
Oh.
Wache kaa peke yako.
wache kukaa peke yako.
Ulikuwa na watch movie type gani? Ulikuwa na watch movie type gani?
Movies too, action, yeah, action or DJ, no, no DJ Afro, yeah, just action movies and of course CZ series and whatever.
Ama ulikuwa na watch DJ Afro? All right. Okay. Mm.
Yeah, akaniambia, come to our church, there is a youth event, you can come na utalocate mtu na mwanze.
Yeah. Mm. Mm.
So that is how it happened.
The question is, ulikuwa unatafuta mtu akikwambia hivyo?
Nilikuwa natafuta.
Oh, so alikuwa anajua.
At that time I was getting older and yeah, I told myself I need to settle down.
Okay.
So I went to their church, which is Winners Chapel.
Yes.
That is where my friend used to go to, Humphrey.
Okay.
And by chance, after the nini, you Winners have this norm of going to share, give flyers.
Mm. Mm-hmm.
So we went out and I went to the bus, of course, tunaenda kudistribute flyers. And I went to the bus because now the church buses were taking us. I went and sat there, and I was there alone. And many people that used to come to sit next to me walikuwa wanakataa because of my broad chest.
Okay.
I was sitting like on two chairs.
Mm. Alafu unabakishia mtu kaspace kadogo hapa.
Yeah, but that time I wasn't like this.
Mm. Okay.
Yeah, I was very slim.
Okay.
So I was sitting on two chairs and people used to come.
Okay.
Even I remember one of the pastors came and akasema, "Hey bana, unakaa kwa viti mbili."
Viti mbili.
And
Umekula space.
I just looked at him and Laughed. So by chance she was in another bus, and that bus ilikuwa na mostly young people, watoto. Akatoka akaenda kwa ingine, akakosa, akasema pia istaki. Then she just came, and where she found space, the only place was next to me, and then she sat.
Okay. Penye kaspace kamebakishwa kadogo.
And akafita hapo hivyo
Oh my God.
penye wengine walishinda. So she saw, no, I'm a very calm person.
Okay.
She's the one now who broke the silence.
Okay.
Ananiambia, "Hi, how are you?"
Hey.
Namwambia, and now sasa nikasema, now the window has been opened for me. Let me open the door.
Wacha kaende kaende.
So we began to talk.
Yes.
We shared our stories.
Yes.
I found myself telling her everything that you're not supposed to tell someone on the first day. And so we went, tulikuwa tunaenda Muthurwa hapo hivyo. So as we were sent to Muthurwa, we distributed the flyers. I finished mine. Alikuwa zake walikuwa namsumbua, wanaume walikuwa namsumbua, nikamwambia leta nikusaidie. I distributed for her too.
Hey.
And then we finished, tukakaa kwa kibanda ingine hapo. And we took some tea and kibanda with these plastic cups.
Mkakunywa kachai. Tuchapo hapo, tumandazi.
Ni zile tu unajua zile tu nini tudogo tudogo, the round
The round one too.
Oh, yeah.
metallic something.
Ni zile za mabati. Yeah, so we took our tea.
Ile inachoma mdomo.
Yeah, ile we took our tea and that's how it began
Ndio hiyo sasa.
Okay.
by the grace of God.
You saying that wakati alikaa hapo yeye ndiye alianza kuongea na ukajipata unamwambia vitu zenye huwezi ambia mtu mwingine, unadhani nini ili happen?
And that's why when I began, I said this was God in action. This was God in action.
Oh, it was God.
It wasn't even us, because her also told me a lot of things that you cannot tell someone on the first day.
Okay.
We were so open. It looked like we knew each other for a long time.
Okay.
Yeah.
Wow.
So there was this natural connection that happened. Yeah.
Wow. Hey. Narudi tu kwako. Being a first day with this person ambaye ndio your wife leo na umjui na unaanza kumwambia tu vitu hivyo hivyo, then after that first day, nini ilikuwa ina go through in your mind?
After the first day, yeah, of course there is that intention. Now this is the girl I've seen.
Huyu ni super.
She looks very disciplined. Ni kazuri. Yeah, kalikuwa kadogo sana that time. But sahi amefura kidogo. So I'm doing a good job.
Wewe umemlisha tu. Yes, naona.
But you see also, yeah, amefanya kazi mzuri.
Ndio.
Yeah. So I saw
I wish tungekupata before muoe.
maybe I will share a picture.
Mwambie we have those photos.
Eh?
We
I will share a picture.
Photo, tutumie.
Yeah,
Yeah.
Eh.
atakutumia the one that you posted in Masai. Yeah, so at that time I saw something in her and I said, why not?
Eh.
But there was some resistance. Yeye mwenyewe pia alikuwa one of the hindrances.
Okay.
She went and kept silent.
Mm.
Ananyamaza, unatuma message, anajibu after one week, anajibu maybe after one month.
Okay. Yes.
So one day I decided to lecture on those messages.
Okay.
I told her, me, I'm done. You can go on with your life.
Eh.
One day you will wake up and you are very old.
Eh.
And no one will be there to marry you.
Ay, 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 ay. My God. Eh, hapo ulikuwa mhash kiasi.
Kweli.
Hapo
Because imagine unatuma message leo.
kwanza ulianza kutuma message after how long?
Ah, we started the talk immediately.
Tulitoka tu hapo.
Hapo ulianza tena mkaanza.
Yeah, tulianza tu kuchat
Tuliexchange.
First message, first message yako ilikuwa ni gani?
nini. Yeah, we just, yeah?
First message.
It was just a talk. Of course, you're now becoming friends.
Mm, mm.
It did not come instant. We just knowing each other.
Okay. Hi, hi.
Then one day I just told her, now, I think you can be my girl.
Uko poa. Mhm.
And one day, when now she had decided, and she told me, now ile chai umekuwa ukisema unataka tukunywe.
Mm. Mm.
When are we? Nikamwambia, we can do it today.
Today.
So we met after work, we met in the evening pale, ilikuwa inaitwa Paleo.
Mm.
Paleo restaurant.
Karibu na bus station.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
And we took beef and rice.
Okay.
Yeah. And I told her, me, I'm looking for a wife, not a girlfriend.
Mm. Wow.
So if you're interested in being a girlfriend, I don't have time.
Yes.
But sasa before that ulikuwa maybe na mtu mwingine before yeye, ama ulikuwa na ka ex maybe mnasumbuana?
Of course kulikuwa na other variables.
Kwa tunaambiwanga mwanaume hawezi kuwa na mmoja, hata kama anatafuta kuna mwingine. Ni ukweli?
Is another story. Kuna mtu alinifagia.
Wacha. Aliumiza roho.
Aliumiza roho.
Alibonda.
There's a lady I used to date before. Of course, I had opened a business for her and akaniosha. Akaniambia, "Don't worry."
Nataka kuosha.
Akaniambia ati, "Don't worry. One day I will return everything that you have done for me." And so that's why I was locking myself in the house, because now I didn't want to go outside and yeah.
Kai. Oh. Yeah. Wa, pole lakini.
But God, because nilishapoa.
Ya wanaume hupitia mzee.
Yeah.
So hapo ndio ulipata huyo.
Yeah.
Before niruke kwake, before nikuje kwake, una feel yeye alikuja akakusaidia, maybe ungejipata kwa another situation yenye ungejitoa.
I could say that ilikuwa ni Mungu. God used her and also God used me, because all of us, we were going through other challenges.
Okay. Okay.
All of us had our own issues.
Okay.
And so tukaona, and now we had an agreement of coming together as two people who are adults and they want to move on with their lives and settle together.
Wow. Sister, watu wanataka kujua, imagine mudem akiapproach a man for the first time.
Yes.
Mtu ako like, kwani ulikuwa desperate? Kwani nini ulikuwa una go through pako na muapproach?
No, actually, no.
Hakuni approach, by the way.
Wewe tulia, wewe umesema yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuongea.
Wacha mi ndio ni mwa. Yes. So
Kwa hivyo ulikuwa umenyamaza.
Kusalimia.
let me clarify.
Kunisalimia.
Yes. So not really, like what happened na kurudisha nyuma kidogo the chronology of events.
Okay. Yes.
So
We do understand.
don't worry, lawyers unatafutanga a very unatafuta it's okay, yani I don't know how to put it in Kiswahili also, but the chronology of events ni tumetoka church, tumeomba, sasa tunawekwa kwa buses.
It's a word. It's a word.
Winners tunakuanga na buses mingi.
Oh, yeah.
So tumewekwa kwa buses, tumewekwa kwa buses tofauti tofauti, sisi ni youth, na mkiwekwa hapo mnapewa zile flyers, then mnaenda different areas.
Mkipeana.
So maybe unaweza pelekwa Makadara, mwingine wamepelekwa town, wengine wamepelekwa. So si tulikuwa tunaenda Muthurwa. I believe nilichukua basi ya tofauti. Sasa vile tumetoka, nimewekwa kwa hii basi, nikaangalia nikasema hapa hata sioni, naona hao watoto ni watoto, because by then nilikuwa Kenya School of Law.
Oh.
Nimegraduate from University of Nairobi, niko Kenya School of Law, so I'm a little mature.
Yes.
So nasema hapa ni kuna watoto, na maybe nitafute bus na angalia angalia rika yangu.
Rika yako.
So nikasema, let me go to another bus. So naona basi ingine huko, nikasema acha nikimbilie hiyo bus. Wakati na karibu na karibia hiyo bus, inaanza kuenda, hata nikafanya hivi, hata sasa hiyo ndio hata alisahau. Wakasimama, nikaingia, wakaniambia, "Madam, sasa wewe unataka kuingia hapa na hii kiti tu ndio iko na huyu jamaa nikaa amekaa kwa viti mbili."
Amejaa.
So wakaniwachia hapo, mi nikakaa. So vile nimeingia, unajua nimetoka kukimbia nini nini. So, alafu mimi nakwanga na, I'm just a bold person.
Umehema. Okay.
Like I'm very bold, so I don't fear meeting you on the road and starting a conversation with you. So vile nikakaa hivi, nikaambia, pole. Like nikaambia, we pia it's your first time, because mi nakwanga hapa, but it's my first time kwenda kudistribute flyer.
Yes.
So story ilianzia hapo.
Okay.
So akaniambia, mi pia ni my first time. Tukaanza kupiga story, tukaanza kusema, hey, hiyo meeting ilikuwa poa. Then now ndio tukaanza kujuana.
Psyche ikakuja.
Sasa ikakuja, akajiintroduce, nikajiintroduce, nikamwambia what I do, akaniambia. Then now we started talking about, hey, unajua maisha vile iko sahii ni ngumu, ni kukaza, unajua zile story za kawaida, hata mi nateseka, hata nini nini, like vitu tu mingi.
Kukaza tu.
Alafu sasa tukajipata we are flowing. So nakumbuka aliniambia vitu mingi, mi pia nikamwambia vitu mingi, hata tukashangaa, ah, ah. Unajua ni ile unakaa chini unasema, kwani huyu mtu kuna dunia ingine nimemjua.
Kwa sababu tu muda kidogo mnamsha kaa mnakaa mnajuana.
So mi hata nasemanga I actually believe in soulmate.
Really?
Yes, because I think when you meet somebody that you muna connect to hivo, inakuaje hivo? It's not normal.
Na kama ungemwongelesha na feel yeye angeongea.
I think angeongea.
Oh.
Yes, I think because I know that he's not somebody mwenye ako outgoing kama mimi.
Oh my God. Mm. Okay.
Anaweza, ye ni mtu mnaweza kaa kwa atmosphere, kwa place na atatulia tu, si ati ni mtu.
Mm. Oh.
Lakini mimi ukinipata hata kwa neighborhood utapata mi ndio nilishajua mama mboga nini, cause nikipita hivi hata kama nina gari na hoot like pa pa pa, sasa mnaendeleaje?
Mm. Mm. Oh. Ushajua ni nani? Mm. Mambo?
Na saa zingine nitatoka kwa nyumba niwache hapo gari niende nitembee nisalimie salimie, nasalimia watu a lot, a lot.
Mm. Mm. Una feel imekuhelp ama imekuhelp kukua hivyo? Mm.
I'm a very outspoken person and I also like creating friendships sana, creating relationships.
Okay. Mm. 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 Mm.
So it was easier for me, like when I find somebody, like nikiingia kwa room and people are quiet, nita have a conversation to break the quietness.
Okay. Mm. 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 Upata watu wametulia tu.
Na to just break the quietness because that is the role that some of us play kwa places.
Mm. Okay.
So sasa unapita, unafika, sasa for me it was easier for me kumwambia, "Hey, by the way, we pia ni first time yako?"
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Kasema eh.
Mm.
Then sasa ma stories zikaendelea zikaendelea, tuka exchange number.
Yeah.
I was not a mean girl, by the way.
Mm. Okay.
Mi nilikuanga ukiniomba namba nitakupea tu. We can be friends.
Eh.
So nikampea.
Aliomba namba for the first day.
Akaomba namba, kaniambia, "By the way, can I have your number?"
Hey. Mm.
Nikampea. Hiyo ni sasa wakati we are parting ways,
Mm.
sasa tunaenda home.
Tunaenda home.
Eh.
Sasa akaniambia, "Can I have your number, by the way, if you don't mind?"
Yeah. Mm.
Nikaambia haina shida, nikampea. So akakuwa ananichatisha, nikaona pali anaenda, but mimi at that point, ukweli ya mambo, nilikuwa najua we can just be brothers in the church.
Mm. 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 Mm.
A brother and sister in the church.
Oh. Mm.
Hakuna pahali penye naweza enda na wewe.
Hapo umeanikwa mzee.
That is the truth. That is the truth. Like mi nilikuwa najua hivyo.
Eh. Okay.
'Cause yes, I had people wananifuata nini.
Mm. Mm. Oh, ulikuwa na watu wengine bado wanakufuata
Ah, but wananifuata, but I think in that circle bado nilikuwa tu kwa state of confusion.
sako. Mm.
But even in that state of confusion, I
Oh. Mm.
I was number 10.
was not confused about sio huyu. Yani like nilijua, ilikuwa tunajua sio huyu.
Oh. So eti hukuwa na mtu mwenye amekuacha amekudamp saa hizo?
Kuna mtu alikuwa amenidump, but not at hiyo time tuna meet na yeye.
Oh.
It was like a while back.
Oh. Eh.
So at that point nilikuwa naongea na watu, yes, but sikukuwa na specific boyfriend sasa.
Mm. Okay. Okay.
But kuna mtu alikuwa ameniacha tena vibaya.
Eh.
Yes, nilipata mimi ni alikuwa na msichana mwingine ambaye alikuwa na mimba naye na mimi sikukuwa najua.
Alienda na nini? Tumesikia alichotwa, wewe ulifanyiwa nini? Oh.
So when I got that information, nikamuuliza, "Kwani umekuwa na msichana hata nasikia amesha kuzalia mtoto?"
Okay. What happened? Mm. Yes.
Akaniambia, I mean, kwani shida iko wapi?
And so what?
And so what? Ikaniuma. So anyway, kwa hizo harakati nikasema wacha nitulie, but siwezi pia stop kuongea na watu 'cause I still want to settle.
Mm. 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 Yeah.
So I was talking to different people.
Mm.
Hata yeye alikuwa tu, nilikuwa tu like, not this one. Niko hapa na lawyer, niko na nani, niko like the arrangement is very good.
Mm. Okay.
So nikasema not this one for now.
Mm.
Then but I went to a friend of mine, nikamwelezea, nikamwambia niko na watu na nasikia nimechoka na kushinda na hii kudate date lifestyle.
Mm. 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 Yeah.
Sasa mimi sahii nataka nipate a serious person.
Mm. Mtu mwenye atanioa.
Akaniambia alikuwa married, akaniambia hebu nielezea watu wote.
Eh.
Akaniambia unaona huyu mtu mwenye una ignore, mwenye unaniambia unamuignore lakini anakujanga church.
Mm. Kuna kitu.
Mi napenda mtu anapenda Mungu, wakili.
Okay.
Aliniambia hivyo, wakili.
Mm.
Naweza taka sana umpe opportunity uone itaendaje.
Yes. Mm. Mm.
I knew she was a very prayerful lady. She was very prayerful.
Okay.
So alikuwa na discernment. Nikasema ni Rosemary ameniambia hivi.
Uka think.
Kuna kitu hiyo siku nilienda home kama nafikiria kabisa kabisa deeply.
Mm. Mm. Yeah.
Nikasema ilikuwa imepata hiyo time yeye sasa asha give up. Like I think by then alikuwa ashajua huyu sioni pahali tunaenda.
Okay. Mm.
So alikuwa hata ashanitumia message, oh you know unaniignore nini hizo, hiyo message anakuambia.
Mm. So ni kumaanisha ni mtu anakufa moyo haraka.
So amesha ku yeah, like
No, I waited.
Si-
I don't know.
I waited.
Yeah, but he had also waited. I think you had waited for some time.
Mm. I was very patient.
Mm, okay.
Mm.
Mm.
So nikampigia sasa the next day after we talked with this girl, nikampigia nikamwambia, hello, unaendeleaje nini?
Mm. Mm. Yeah.
I'm sorry nimekuwa nikikuignore. I just wanted clarity before nikupigie.
Mm.
Sikuwa nataka kukuwastia time cause pia mpaka ningekuwa wise.
Yeah. Mm.
Najua singesema tu ulikuwa bottom kwa list, lakini Mungu ameamua kuni humble, like the stone that the builders rejected Has become the chief cornerstone.
Mm. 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 Eh. Ikaamua kutumika. Eh.
So nikasema wacha nitumie wisdom. Nikamwambia sio hivyo, but sikuwa nataka kukuwastia time.
Yeah.
Nilikuwa najiangalia kwa maisha yangu sahii. I wanted clarity before ni accept your proposal.
Yes. Yes.
Akaniambia, "Okay, that's good." Nikamwambia niko job, lakini tunaweza meet jioni tao.
Yeah.
Sasa ni mimi tena. Nilimwambia niko job, but umekuwa ukini invite for dates nini, but sikuwa naenda, nakataa.
Yes.
Nikamwambia, now can we meet today if it is convenient for you? Can we meet today? So yeah, akaniambia it's okay, hata mimi natoka job, nitafika tao leo, so nitapitia through town, so you can come.
Wow.
We met. So he told me the restaurant I need to go to. Then we met there in that restaurant.
Wacha nikuulize hii swali, first date kwako ilikuwaje na yeye?
Yeah, it was a lot. Unajua first day inakwanga na a lot.
Tuambie tu kidogo.
'Cause
Yaani hiyo unajua sasa ndio first time unakaa naye sasa kuona this guy.
ndio hiyo unamwangalia kwa face, yes.
Sasa kusoma mind yake.
Sita kudanganya, mi nilikuwa naona nikaa bado kuna pale nimekosea Mungu. Kwa sababu
Tena. Wacha.
hata ndio naambianga watu, sometimes you can reject something, but it is what God wants for you.
Yeah.
Nilikuwa bado hata hiyo first date niko tu like, is this thing really going to work?
Ni huyu kweli?
Then but wakati tulifika nilikuwa nakaa ni unaonanga ile hata saa zingine uko tu kwa simu, ni kama tu uko like, hata what am I doing here, ama I'm doing a mistake? Then at a point tu I think when we now talked tu, ameendelea kuongea nini, kuna tu ka calmness ingine kalianza kuniingilia pole pole. Nika notice, he's not that bad surely. And labda mi pia nilikuwa nakuwa tu too much. He's speaking sense. He's telling me, "I don't want a girlfriend, I want a wife." That means he's committed na nini, and he's speaking a lot of things zenye I want in a man.
That wife, that word wife, kwako ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu unajua labda wewe huko umedecide maybe unataka mtu mtakaa like 5 years umalize mambo zake ndio uoane, but hey.
Ndio tumalize. No, actually for me, I was very ready for marriage.
Oh.
Like, not that at that point I didn't want marriage, but I just wanted, I had also my preference that I just didn't want.
Okay.
So sikukuwa sure kama is this still my, remember, because you are also married, remember, kuna wakati Mungu anakwambia ni huyu, but hujapata 100% of your checklist. Like kuna kitu all of us kuna kwanga na ile kitu yenye hatukupata, lakini Mungu sasa ameamua hiyo haiko, but itakuja hiyo, sasa wacha ikue hapo.
Unaenda ukitick. Yeah. Yeah. Okay.
So nikasema it's not that bad, maybe I give this relationship a try. So I would say, like in a nutshell, like just to summarize it, that ni tukaendelea another date, tukasema tukuja another date hivyo hivyo, tukarealize, nikaanza kurealize, this guy is very good.
Yeah.
And by the way, hiyo time tu after we talked, nikamwambia I think this is okay, we can have something. Nikamwambia tu we see where it goes, 'cause I wasn't still sure.
Yes.
Akakuwa ako, naona communication yake ni mzuri. He's always talking to me morning, evening, jioni, like ni kama is all world is around mimi.
Amefocus kwako.
He's treating me like the queen.
Kwako sasa. Eh. Na bado hajakuoa.
Yani ni huyu ni huyu na hata hajanioa.
Now you can imagine akinioa je?
Akinioa, yes.
Eh.
So for me hiyo ikaanza kunivuruta.
Okay.
And one by the way, one reason why hiyo ilinivuruta ilikuwa kwa sababu in my past relationship I did not experience this level of attention.
Oh.
That was another thing.
Eh, hiyo ilikuokoa.
Hiyo nayo ilimbail out.
Ilimuokoa.
I think ni kama Mungu alimwambia, this is what God is looking, this is what this lady is looking for.
Tumia hii. Tumia hii strategy.
Get it.
Yeah.
Let me shock you. Like hata sikuwa najua how he could understand what I need, but he always understood what I need. So alikuwa ananipea too much attention nini. Hata saa zingine namtesa tu, namwambia kuja unichukue job. Imagine unamwona kwa gate yenyu amefika, amekuja kukuchukua, kunanyesha, ako na umbrella, anakwambia nitakufikisha home kwanza.
Eh, nasikia hizo mitihani.
Alikuwa amemake effort. Alikuwa amemake effort. That is the truth, by the way. He really made a lot of effort.
Umewahi mwambia ulikuwa unamtest kupitia time hizo vitu?
So that one, hata hiyo tumeongea, hata yeye alinitest.
Oh.
So hiyo test yake pia angesema hapo.
Yeah, tutaenda tu kwake maliza.
Tutarudi, si ndio? So anyway, nikasoften, nikaona enyewe hii mapenzi imekuwa mingi na this is a good man.
It's a good man. Yeah.
I think he's the right choice. And I also saw one of the things I wanted was a God-fearing man.
So I saw his zeal for the things of God also. Nikasema because this was a tick for me, I want to go with this one. Hiyo naye nilikuwa nataka.
Yeah.
It was specific for me because I knew niko na kitu ndani yangu yenye nataka.
Yeah.
Nataka kuiona, and I also want to be serious with God. I've not been serious with God for some time. Nini? Naona nikaa nimeslack. Hata church hiyo siku tukikutana, I think sister yangu pia alikuwa amenivuruta sana kutoka kwa nyumba, like leo tuende hii youth meeting, wewe unaendanga tu Sunday peke yake. So then I was a church goer, but not, I did not know God deeply.
Okay.
So unajua kuna watu wanaenda kanisa cause Sunday tunafaa kuvaa marinda, tuende church, lakini si kwa sababu wakifika church wanajua Mungu wa kanisa.
Yes. Tuende church.
They don't know. So that's also something that was very important for me. Nikasema I think he's ticking every box, na at this point I think that nataka huyu mjamaa.
Ni settle na yeye.
But sitadanganya because I know somebody will pick out that ni nini haswa that was not auguring well with you with the man. You can see my husband is very handsome. Hiyo ilikuwa sawa.
Okay.
Lakini nilikuwa like nimesoma na bwanangu amefanya diploma, mimi nimefanya degree. Sasa tutakaje, naenda kumuintroduce aje kwetu? Naenda kumuintroduce aje kwetu?
Yes.
Hiyo ni number one. Secondly, already alikuwa ashaniambia mimi nakuanga self-employed. For me that time, self-employment tutaishi aje?
Yeah.
But nikasema, you know what? Imagine tutaishi.
Yes.
Sasa as we were continuing, nikasema kwani Mungu mwenye mimi amenifikisha hapa? Kama nilikuwa nauza nyanya na kitunguu, that's a story for another day. That should be an exclusive. Nilikuwa nauza nyanya na kitunguu at a point, na leo amenifikisha hapa. Hatafikisha huyu mjamaa. Haki we, nana anipenda.
Yeah.
Sasa naye nimetafuta mawakili, madaktari wamenidisappoint.
Yeah.
I don't want to look at what he has, but who he is. And his soul is beautiful. Na hiyo nasemanga, hata when we were in Rhoda Kidula show, I also said it because nilisema ni vizuri pia wasichana wajue. Don't cut off mtu because maybe standard yake ama level yake ijafika kiwango yako.
Yes.
Inside that person, which I know now he is going to say, could be somebody mwenye you will never have imagined.
Yeah.
Siku ulimpata hivi akivanga boots zingine kama za watchman na nini.
Kai.
Si, yani ndio kama umesikia nikisema nilikuwa naona Mungu ananipunish kwa sababu hata hiyo date vile amekuja amevaa.
Hey, we. Unajiangalia unamwangalia uko like, hey.
Na unajua huko kwa ofisi mawakili vile wanavaa, si unaelewanga mawakili sharp mbaya.
Si ndio? Ai.
Wako na ma watches, ma Rolex, wako na anakuja anakuongelesha like, how are you?
Wacha hivyo.
You're doing fine, you know? Lakini saa hizo Mluya mwenyewe Maragoli amekuja tu ananiambia,
Hapo umemchomea.
unajua sasa mimi nataka bibi, na hata vile is
Hapo. Hapo umemchomea.
talking. But no, we even when we come for interview, we allow ourselves to be true, because without the truth we cannot help others.
Okay. Yeah.
Ndio, kwa sababu I know people are experiencing this thing, even in dating, even in marriage.
Yeah. Yes. Yes.
So we put it raw. We don't lie about it, because that's not our state now. That is how we began.
Okay.
And we are just bringing it out so that tulete ile venye challenges na kwanga mukianza. But make sure uko na ile conviction, Mungu, huyu ndio mtu wangu. So then he did not look like it. Alikuwa na sweta ingine hapo inakaa kama ya watchman na kabuti zingine hivi. Sasa nikimwangalia tunasema God, na kwa nini sasa tutapelekana wapi?
Huyu tutapelekana wapi na shughuli?
Mungu naye alikuwa ananifunza. Mungu akaniambia, lakini si unaweza badilisha hiyo mavazi yake.
Si ndio?
Siku nyingine nikamwambia tuende Eastleigh. Mimi ndo nileta hii mavazi ya Oga.
Wacha.
Nikamwambia, unaonanga hii body yako inaweza kuwa poa na Nigerian attires.
Wow.
Tukaanzanga kununua zile za Eastleigh. Siku hizi anashona.
Oh.
Zile za Eastleigh ndio tulikuwa tunanunua.
Eti siku hizi anashona.
Of course, kwa sababu maisha ina change, because I know that's the next stage tutaenda.
Yeah.
To show people like that's where we started, but it is not where we are, and I know we are going there.
Yeah.
But in a nutshell, that's where we started. It was a challenge. It was not what maybe mimi nilikuwa nataka.
Yes.
Lakini Mungu akaniambia usiangalie hizo vitu. Wewe angalia who he is. I think nowadays we tell people, especially couples and people who are dating, don't look at what somebody has.
Yes.
Because what he has kesho hata inaweza potea. Akose kazi, akose kila kitu. Love what that person is.
Now, sir, mtu ako like, first meeting with your wife, ambayo hiyo time alikuwa girlfriend, what was your expectation?
Yes. Now my expectation was one to see, you see, the Bible says he who finds a wife was to see now the wife in her. Someone who will understand me, someone who will support me, someone who will love God with me, someone who will be there with me when things are not working or working.
Yeah.
Because one of the tests yenye nilimweka ni I invited her to where I was staying. That time I was staying in Zimmerman.
Okay.
And I remember nilificha gas na nikamleta stove apike nayo so that I can see if she can survive.
Anaweza vumilia.
She can survive.
Hiyo moshi.
Yeah, hiyo kizima kwanza, kwanza ikichoma hivyo.
Lawyer mzima kwa moshi.
Nakumbuka kuna wakati alinikalisha chini akaniambia, "Yaani hivi tutakaa kweli?
Hiyo naye ni noma. Ana imagine hiyo moshi.
Yeah, hivi tutakaa kweli?" Ni mateso.
Sister, sure.
Lakini bado nilipika chakula mzuri sana.
Alipika vizuri, she passed the test.
Yeah.
I passed it.
She passed the test.
Na nikamwambia, "Don't worry, tutakuwa na gas."
Alipika chakula vizuri and everything was done. So baadaye ndo sasa nikamwambia, "Ah, don't worry, kuna mtungi ya gas. I just wanted to know what kind I wanted," because she was able to cook the food well na akaserve, and that's it.
Ulipata chenye ulikuwa unatafuta for the first day? Okay. Hakukuonyesha zile attitude.
Uh-uh. She was still happy, excited.
Sasa mimi napika na gas, wewe ni stove.
Hapana. She still maintained to be her, who she is.
Okay. Okay.
Yeah.
During courtship, kwa vitu nyingi ameshasema, tunataka turudie pale. Ulikuwa unatafuta nini ingine?
Apart from that, I was
Hiyo ya first day.
Yeah, first day. Of course, you see, I met her in church.
Yes.
Yeah, so I knew now this is a woman that knows God, that can serve God with me.
Yeah. Okay.
In fact, meeting her made me realize what is inside me, which is now ministry.
Wow. Wow.
Because when we were planning now to get married and do the wedding,
Yes.
nilimwambia tu categorically, I'm not going to Winners. I'm the one who is marrying you.
Oh.
So it means I will not join Winners. And me, I was in Salvation Army. And her, she said that too, I cannot join Salvation Army. And so one of the first challenges we met as a couple. And of course, someone advised her. Na tukasema, okay, I also talked to my late brother, akaniambia, look for a church where you can serve together and grow together and be close to the pastor to mentor you.
Yes. Yes.
And that's how now we located the first church, that is in Zimmerman, and we started going there as we are planning to get married.
Okay. Okay.
That time she was working in Mombasa. I was in Nairobi. So we started working on that, and after the wedding, she moved in.
Okay.
Yeah.
Another question ni maybe mkifanya courtship umejipata kwa ile situation ya maybe your family member ama mtu anakuambia huyo mdem amesoma. Lawyer chunga atakufunga siku moja.
Of course, those Those statements came very early.
Be careful. Umeipatana vitu kaa hizo? Yeah.
They came very early, and kwanza wakati walisikia I'm going to get married to a lawyer.
Okay.
That was sema umjamaa atakaliwa, jamaa atamalizwa.
Familia inaona wewe huku tutafungwa. Huku lawyer.
And you see, I'm a last born in our family,
Yeah, they love him.
Okay.
so they love me. So
And they
Last born.
yeah,
My God.
protect him.
yeah. So they were like, "Bro, hapa hivi
Wanampenda sana.
Chunga.
unaenda kuteseka, utateseka."
Wow.
But I thank God that I followed my instincts.
Okay.
I followed what I saw, not what they saw.
Exactly.
So me, I pursued what I saw in her.
Okay.
But if I could have listened to them, and also her too, if she could have listened to others,
Yes.
Yes.
that now you're getting married to someone, you'll suffer nini, then she couldn't be here.
You suffer, it's important.
Yeah.
Maybe, just maybe, ukiwa mnafanya courtship, umejipata ile hali ya umejiita mkutano wewe na ni wewe na ni wewe tena, ukasema na by the way, ama mi chenye wanasema ndio mi sioni, ama mapenzi imenifunga. Umejifika kwa hiyo nini mpaka ukasema ama wacha kidogo nitulize boli, nisiende na hiyo mbio, uende chenye watu wanasema ni ukweli?
No, no, no. I never found myself in such a place. In fact, there is someone she knows I will withhold that. There's someone mwenye ako very close mwenye nilisomea nikamwambia, this should stop.
Okay.
And this should stop because This is the one I've decided, and it's done and settled.
Yeah. Okay. Okay.
So I thank God I never found myself in such a place.
Okay.
And she never gave me an opportunity to think twice about that,
To think that.
Mm.
because whatever she gave me was what I was looking for.
Mm.
So wewe ukipata mali wanakupea 1 million na 1 million ndo ulikuwa unatafuta.
Mm. Eh.
So hata kama wanakumwagia maji kwa kichwa.
Baridi kwanza ile ya free. Unachukua tu ukimwagiwa.
I want 1 million.
Mi nipe tu, mwaga ingine nipe tu. Wow, hiyo ni.
Yeah, so I found what I was looking for.
Yeah.
Yeah, so I had no reason or whatever to doubt her or whatever.
Mlifanya courtship ya how long before mfanye wedding?
We knew each other for how many? 1 year?
Around one year, because tulianza
1 year, yeah.
Mm-hmm.
2015.
Yeah, we knew each other for 1 year.
Yeah.
And then now when, without dating,
But without dating.
Oh, without dating.
Ile kuongea tu, unaona
without just
Oh.
vile unajua
kuongea tu.
Hi, hi.
mnakutana mnaongea kwa mtaa, ama kwa church pale, mnaongeanga tu, but you've never like formally begun the courtship.
Mm. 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 Okay. Mm-hmm.
Yeah.
So at the moment now she called for the date, now that's when things began to, ni kama kuni zote ziliekwa kwa moto.
Oh, zikaanza kuchomeka sasa.
Moto ikaanza kuchomeka, saa moto haitoi moshi, imekauka, ilikuwa inatoa moto sasa, si moshi.
Okay. Na hizi kuni zimekauka vizuri. Mm-mm.
So that's when things picked up. We dated like for 3 months, and I went for introduction to the, I went to introduce myself to the mother alone.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Because she was working in Mombasa.
Mm.
And after those, it was 1 month or June 18.
Mm.
She 1 week after she came to introduce to, and she was shocked.
Mm-hmm.
The whole family gathered just to receive her.
Okay.
And after 1 month, that was June 18th, I went and paid the dowry from our place to her place.
Mm. Mm.
And then after June 18, now once we are done, I told her August 20th is our wedding.
Okay.
And yeah, there were challenges during that time, of course, because of financial challenges and whatever.
Mm. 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 Mm.
And I remember at that time, mama yake aliniuliza, "Are you sure you're going to the time differences?"
To do this.
Yeah,
Small.
Mm.
it's so small.
Mm.
Nikamwambia, "Mom, tutafanya, so don't be worried.
Mm. Okay.
Hii tutafanya, nimeshajipanga."
Mm.
Unajua mtu mwenye anasema amejipanga
Eh.
ana trust Mungu.
But also before mpate ulikuwa umeokoka ama uliokoka kwa sababu yake?
Nilikuwa namjua Mungu, nilikuwa nimeokoka before.
Oh, ulikuwa church goer.
But at that time I could say nilikuwa church goer.
Mm. Ehe.
But I became more serious with God at that time.
Mm.
It's like Mungu alimtumia kunivuruta.
Ehe.
Kaniambia, "Now, this is where I want you."
Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah. Mkifanya courtship hapo hivyo tu ndio nataka. Maybe ni mmaikosana hapo before hata muoane. Ile kukosana ile tu hata kama kidogo.
Yeah, mahali penye
Kwa sababu unajua sasa hapo mapenzi imerun dunia.
Mahali penye tulikosania ni mahali penye kulikuja nayo challenge ya church. Of course alikasirika kwa sababu nilimwambia mi I cannot join Winners.
Church. Mm. Mm.
Na akaniambia I cannot join Salvation Army.
Yes.
Because I know deep inside her alikuwa na expectation maybe atakuja join Winners.
Oh.
That is where she grew up.
Okay.
At the same time mimi nimegrow ya Salvation Army.
Eh.
Tulikuwa tunaenda kwa tunapiga hizo nini za Salvation nini.
Hizo
Yeah, nimejua tukima na nguo za white.
mkimaji.
Sasa mimi nimejua hiyo, ya anajua hii.
We. Eh.
So I thank God for the woman that God blessed in her path, akamadvise.
Mm. Okay.
That's when that is one of the only one of the major challenges yenye ilifanya tukae kukosana, and that was the only one.
Okay. Wow. Mkifanya courtship, eh? Mtu anataka kujua kwa sababu hapa ndio watu wana agree ama disagree. Maybe ulijipata pahali wakati sasa mnasema mambo ya church. Uliona kama this man huenda akakutoa kwa Mungu ama akakuweka kwa kona yenye wewe hutaki. Mkioana?
Yeah, because that was a major challenge.
Mm. Mm-hmm.
Tumekuwa tuna date tu poa nini na hata of course kukosana haiwezi kosa, mmekosana kwa simu, ukushika simu zangu, hizo ni tudogo tudogo, hizo ni kawaida, lakini major was that one during our courtship, because nilikuwa tu like nimereiziwa in Winners from 1998.
Mm. Mm. Hiyo ni kawaida. Mm. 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 Mm.
Huyu amezama.
Hii, nitatoka aje, naenda wapi?
We, una imagine.
Na unataka kunipeleka wapi? Like, where are we going, you know? So it was such a major challenge. Na I think it didn't pose to us, because remember, wakati alikuja Winners tukakutana, yeye hakuwa na fellowship hapo, ni mimi nilikuwa na fellowship hapo. Yeye aliinvitiwa na rafiki, tukakutana, akaniambia mimi kwetu ni Salvation Army. I don't think if mimi nitakufuata kwa kanisa yenyu, both of you, like, mi mpaka unifuate huku. So umejua ameinsist utanifuata huku, na mimi niko like, mi siwezi, I don't have anything about Salvation Army, but I did not just want to be part of it. I know siwezi sema ati Salvation Army iko na shida. No, it was just not the type of church I am raised. I'm used to something different. So I want to say that so that mtu wa Salvation Army asiwatch aseme, "Ah, ah, kwani tumekukosea nini wewe?" Ah, ah. No, it was just because for years niko raised tofauti. So nashangaa, it's same, it happens to everyone. Catholic, SDA. Saa zingine if you have to shift ni ngumu. So that was for us a very, I think, a very major challenge. And we decided that ni mi mwenyewe nilienda nikaongea na rafiki yangu, 'cause mi naye napendanga kuconsult kusikia kwa wazee, kuconsult kusikia kwa wazee. So nikaenda nikaongea na rafiki yangu na another elderly man kidogo pale kazini. Kamwambia, mi nimepata kijana mzuri, that has been my major challenge, but nimepata mtu mzuri. Lakini hii challenge inaenda kufanya nimwache. Kwa sababu mi hiyo kanisa yetu ni muhimu sana kwangu, sitaki kutoka hapo. So akaniambia, "Ah, ah, but that's a very small issue." Alikuwa elderly. "Both of you leave all your churches."
Wow.
Because mmoja akienda kwa mwingine, huyu mwingine atafeel amefinywa.
Bas.
So wacheni all your churches. Mutafute a central church mwende huko.
One church.
One church.
Yeah.
Nikasema mi nitatoka Winners. But nikasema this man is making sense.
Yes.
Anyway, I'm supposed to follow what this man is telling me kwa sababu anaenda kunioa and I need to submit to him.
Yes.
So nikakuja tukaongea, tukaita a date for it. Tukakuja tukaongea. Akasema, I think also that is a good idea.
Yes.
We can go with that. So nikamwachia, nikamwambia wewe ndio uko Nairobi, because I'm coming back to Nairobi from Mombasa. Tafuta church, nikikuja twende hapo unipeleke, uniambie hiyo church ni mzuri.
Twende hapo.
And that's how alipata the church that we wedded.
Okay.
We are not there now because we own our own church. But now that's how alipata, nikakuja nikaona ni kanisa mzuri. Tunaweza grow hapa.
Hapa.
So we sorted that issue hivyo. But that was one of our major Yes, major problem.
Problem.
Yeah, yenye ingetufanya tuachane.
Muachane.
Yeah, and you know watu wanawachananga juu ya hii story.
Ndio, nimeuliza kwa sababu ya hiyo.
Yeah, yes, because kuna watu hata wanaingia kwa kanisa wamezama huko. Anasema mi sitoki hapa. Pastor anakataa sitoki. Yeah.
Ungemwacha kwa sababu ya church. Maybe ingekuwa ni true love ama fake love?
Right now, from what I know, ingekuwa iko fake love, not true.
Fake love.
Because when you love somebody for sure, unaenda na yeye. Si ndio?
Mahali popote.
Your people will be my people, si ndio? Tunasema hivyo.
Akizama unazama.
Tukizama, my God, you are God, my God. So right now with the understanding, I think that it could have been nilimpenda tu na condition. But then ningeiangalia tofauti because I was still young in thinking.
Umefanya vizuri kuongea kwa sababu kuna watu wameachana kwa sababu ya church.
Wengi, najua.
Unasema wewe unataka mimi sitoki huku na mimi sitoki.
Najua.
Asi ukae basi.
I know. Yeah.
Wow. Now, imefika time ya kuoana. Mlioana na wedding. Tell us about it.
Wedding. Wedding yetu ilikuwa na maneno. Si ndio?
Tuambie, tunataka hizo.
Yeah. Our wedding, I would say our wedding, yes, it was beautiful.
Okay.
That is the truth. Eh? And we thank God for enabling us to wed. Because I think, kama for example, mimi, kwetu, that was not the norm.
Okay.
Kwetu sasa, that is not the norm. It was unique because people don't wed. Maybe watu wanaenda tu wanakaa na mtu. Ama maybe amelipiwa, ama amelipiwa mahali wamekaa.
Oh, come we stay.
That was not the norm. But I thank God that I was able to bring that home. Yeah.
Nani alileta idea ya wedding?
Wedding, I think both of us, we all wanted to wed, right?
Yeah, we want.
By the way, we didn't force each other. Because I remember kuna wakati tulifika tukasema, hii kitu kama ni ngumu. Now, because I've not spoken about the challenge, tuende kwa AG to sign na tuende tukae.
Kama preparing the wedding iko hapo. But we had a mutual understanding during our hiyo tukiongea that we are going to wed. Hata tulikuwa tumesema kama hatutapata pesa, like itakuwa ni ngumu. Tulishaongea na pastor then where we were now, tukamwambia tutakuja tu hapa, tutaomba tu gown tuvae, utuombee hapa on a Sunday na tukule tu hapa kapilau church ilitupikia, tu sign certificate na tuachane na hizo vitu mingi za nini. And you've seen, at least I thank God nowadays churches wana adopt vitu kama hizo, kwa sababu wedding inakwanga mzigo, and 10 years ago wedding was not easy.
Sa umelipa mahari, sasa unaenda kupanga wedding. Wewe sasa ungeuliza hiyo time, ungeuliza hiyo time sasa ulikuwa kwa hiyo mambo ya mahari na nini, wewe between wewe na wedding ama without wedding, ungechukua gani?
I will start by saying kutoka kwa familia yenye nimereiziwa, I will go now for doing everything the right way because again, when my father died, tulienda tukalipa mahari before tumzike yenye libaki. So I wanted to do things. I remember even when I was going to pay for her dowry, nilibeba ng'ombe kwa lori and my uncles were saying, "Huyu kijana ni nini mbaya mpaka nabeba huyu msichana amemfanyia nini?"
Waliona kama kuna kakitu.
So I wanted to do things in the right way.
Hey. Hey.
I remember that time after the dowry, of course, my family stood with me, my brothers and the whole of my family came except the one that is in US. And after, my brother called me and he told me, "Bro, I know you want to do this thing, but I think, our family is not, Kavai is not just our family. We want to do something. So if you can just go and stay together, we have already paid the dowry. So just stay together. And this thing tutafanya baadaye."
Kwa muda. Yeah.
Nikamwambia, "Hapana bro, liwe liwalo, tafanya harusi.
Yeah.
Tafanya harusi kwa uwezo wetu because ni mimi na yeye tunafanya, si nyinyi."
Yes. Yeah.
And tulikuwa tunasema no matter what, wherever, bora tu tumesha sign certificate, now we start things official.
Wow.
So we are not looking at anything else.
Okay.
We know what we want. Yeah.
Kitu ilifanyika siku ya wedding yenye hamkutarajia ni gani? Ni nini?
Ah.
Oh my God.
That is a hot one.
I think I will allow her to speak on that.
Are you trying?
Kwani nini hiyo?
Unataka kuniweka hot soup?
Ni nini? Sasa mmeplan wedding.
Eh?
Amelipa mahari na amepata zile changamoto venye amesema.
Yes. Yes.
But now imekuja kwa wedding. That thing yenye ilifanyika siku ya wedding yenye hamkutarajia ni gani?
It was difficult to release me from pahali nilikuwa to the church venue.
Nilifika site saa 12 ya harusi. Nilifika site.
Na mbona ulikuwa unataka ya ajibu na ulikuwa unajibu?
Mbona nimempea
Ah, we sasa.
Namrudishia.
ndio aseme pain yake.
Namrudishia. Nilifika site saa 12. Of course, from our culture, I was not in our culture that time. Waliniambia now unafaa kwenda kwa my father is late. Unafaa enda, my uncle stays in Maringo. So nilitoka kwangu Zimmerman, nikakimbia mpaka Maringo. Nilikumbuka that night we slept for one hour because tulitoka venue ya wedding kufanya practice hizo rehearsals nini, and kulikuwa na vitu hapa na hapa zilikuwa zisortiwe.
Yes.
So nikatoka tukaenda nikadropiwa Zimmerman, tukalala one hour with my men na tukaamka. Tulifika kwa nyumba around saa 9, alafu tukalala one hour, tukaamka saa 10 kujitayarisha.
Yes.
Tunafaa kuwa kwa my uncle 6 in the morning. Kafika kwa my uncle, of course lazima nikule ugali na nyama kutoka kwa nyumba ya kama baba.
Hey, lazima ufinye.
So tukakulia hapo hivyo, and then now wakani drop venue, the whole motorcade wakani drop venue early by 7 up or 6 up or 7 in the morning, niko venue na mgoja.
Eh. In the morning. Hey. We. 7.
Yeah, so magari zote zikatoka zikaenda kwake kwenye alikuwa kwa auntie yake that time, South B.
We. Eh.
So wameenda kumchukua. Tulikaa kuanzia hiyo asubuhi 6 tukaenda mpaka 2 afternoon because we were waiting for her, na alikuwa ame withholdiwa mpaka Tufanye rites.
Wow.
Hapo ndo anaweza, now that alikuwa chambers.
Hii ndio nilikuwa chambers. Anyway, our major challenge. I think of course mi sikuwa nimefika kwa venue, so sikuwa najua kama deco imefanywa mbaya nini. So unajuanga hizo challenges watu husema ama camera. I think all those were okay even when I go to the venue. But sasa ku get to the venue was the problem.
Yes.
Tulikaa kwa nyumba, mzazi akasema mimi nataka pesa ya ng'ombe moja ndio mtoto atoke kwa hii mlango.
Yeah. Jesus Christ.
Na mi saa hizo najua vile tu si alikuwa ng'ombe ameshapewa.
Sasa alikuwa amepewa kama 10.
Ng'ombe tulipeleka 5.
Mpaka moja ilikuwa na mimba karibu kuzaa.
Yes. Yes.
Wacha.
So 6. So tulipeleka 6.
Tata moja ilikuwa na mimba.
Umeelewa? Yes. Eh? So tukashangaa sasa ng'ombe tena ni ya nini?
Hii ni noma. Na mmeshabeba ya wedding.
Na ni siku ya wedding. So alikuwa anataka in a nutshell basha mzuri, kubwa na nono.
No.
Oh, basha.
Na unajua hii hapo hiyo siku inakuanga tu kitu tu yoyote. Na kama we ni mzazi unajua Mungu utakazia nini, si lazima hiyo siku ndo ungoje ufanye vitu kama hizo, sio mzuri.
Yeah. Yeah.
Na ikuniendea vizuri hiyo siku, but ilikuwa the major challenge that we faced on that day.
Okay.
So tukakaa. I got to the venue at 1 something, almost 2, right?
Yeah.
From 7 yao wakingoja, 1 something almost 2 ndio nimeingia kwa venue.
Wow.
Because now the situation had to be managed, somebody had to sweet talk them. Mwambie hivi hivi na hivi ne pastor amechoka.
Pastor amechoka.
Sasa hata auntie yangu ambaye alinihost hata akamuongelesha akamwambia hapana, mama tulia, pata kenye utapewa tu. So at the end of the day wazee wakaongea, I remember at a point hata nilisimama na gown nikamwambia nita walk outside na nitaenda. Na sitakuwa lazima uni walk down the aisle, nitatembea peke yangu.
Yes.
So I think at that point akaona yenyewe kuna venye huyu hii sasa mi pia nimeenda overboard.
Akashtuka.
But unajua saa zingine kwa wedding vitu mingi zinaingia, hata hizo ni mashetani zenyewe. Saa zingine zinashika hata wazazi.
Unaamini ni mashetani?
Saa zingine kwa sababu utasema aje? Kwa sababu nilikuwa nashangaa kwa nini hiyo siku ndio ikuwe hivyo.
Mbona tu hiyo siku?
Mbona tu hiyo siku? You know, ndio tunasemanga demonic attack. Yani like there's just an attack that wants to make sure your wedding isifanyike.
Oh.
Na unajua hiyo can use anyone.
Oh. So ziliattack your mom.
Si unajua hata zinaweza wewe mwenyewe bride kuattack. Unaona wewe mwenyewe.
Unadhani ziliattack your mom?
I think so that it was not normal that tumetoka tu dowry juzi tumekupea.
Kumhold? Okay.
Kuna venye utataka pesa mingi sahi. Sahi unafaa tu hata kunirelease bila kitu.
Akubless.
Yes, so I believe tu ni ile kitu pia mimi nilikuwa napigana nayo kwa your wedding, these are things that don't happen normally at your home.
Okay. Yeah.
So the devil also anajaribu ku play along hapo, afunge vitu zisiendelee vile zinaweza.
Yeah.
So zinawezanga kutumia mtu yoyote.
Okay.
Na of course I cannot say my mom had a problem. Maybe tu mwenyewe aliona tu mimi hii ni opportunity yangu.
Ya kupata chenye nataka.
Yeah, exactly. Because hata mi siwezi jua vile nitakuwa siku msichana yangu. But at that point or right now that I understand better, najua tu ni zile vitu the devil alikuwa anajaribu kutumia kuzuia hizi vitu.
Yeah. Okay.
Sideshow.
But yes, that is what that shocked us on the wedding day.
Okay. Okay.
But the rest went okay. Nini?
How was the wedding, by the way?
The wedding went very nice. Tuliingia kwa venue, the venue was well decorated.
Okay.
Ilikuwa saa kila kitu, walikuwa watu wenye our service providers, hata photographers walikuwa wamefanya kila kitu sawa.
Okay. Ko perfect.
Tukafanya kila kitu tukamaliza. Na by the way, tukamaliza wedding na watu walituchangisha pesa mzuri. Hatukukuwa tunaenda honeymoon. Hatukuwa tunaenda honeymoon by the way.
Hamukuwa na za honeymoon?
Ilikuwa tu ile kujifungia kwa nyumba.
Tulikuwa honeymoon.
Chairman, wacha nikuite chairman kwa hii show.
We had not.
Chairman ama apostle. Sasa we after nini wedding umelipa mahari na pako umeitishwa kitu kidogo hiyo nini na mama. Ulikuwa na pesa yangu? Ulikuwa na panga unaenda wapi honeymoon?
Kusema ukweli sikuwa na hiyo pesa.
What was your plan?
Our plan was that after the wedding we found for a cheap place twende tupumzike, and then we go the following day at home tufanye shopping, tujifungie kwa nyumba tusionekane na mtu
Okay. Mjifunge kwa
For one week.
yote for one week.
one week. What?
So tunashukuru.
Watu wana mipango. Mipango.
Tunashukuru. God did something marvelous. Tulipata some money and
Yes.
In fact, a lot of money.
tukaenda Naivasha and we paid full board.
Yes. Hey. Mungu naye, Mungu ni nani?
We went to Crayfish Naivasha and we paid full board and it was wonderful.
Eish. Yeah. Okay.
Hapo wacha shikilia tu hivyo. Hiyo siku sasa ya wedding. Unajua sasa ubachelor ama we single, I mean inaitwa single nini nini, unaachia hapo that day, that moment. The day ulipewa sasa huyu your wife, hiyo time akiwa msichana. Akiwa msichana mdogo, sasa ndio tunakupa. Umepewa hivi. Nini ulikuwa unafikiria that day?
You know that feeling that you'll have when you're in love? Because now you know I have someone now we can do things together. We can fight together. At that time, my life before I married her, nilikuwa mtu wa kujifunga after my past experience. Najifungia tu kwa nyumba because now I don't want to be bothered. I don't want to bother people. So long as I'm going to work, I'm paying my rent, I'm living my life, nothing is a problem.
Yes.
So I knew now, yes, I'm no longer alone. I'm with someone now, we can move together, we can fight together, and we can do things together.
Yeah.
Yeah, by the way, for us, our connection, I could say, was just that supernatural. Because there are times hata ningekuwa nyumbani napiga simu na yeye, she was in Mombasa and I'm in Ushago, we have some events. Naongea na yeye for over 1 hour, 2 hours on call.
We, unabarikiwa.
And my sisters would wonder, what is happening? Kwani ni nini mnaongea?
Wanashangaa maneno haziishi. Kila saa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so I was encouraged. I knew I have someone I'm going to spend the rest of my life with, and nothing can move us.
Okay. Before nikuja kwake, imagine umepewa sasa, huyu ni wako forever. Sasa huyu si eti atakuwa anakuja anapika na stove na test ama nini. Huyu ni permanent now. The moment ulijipata sasa uko naye kwa honeymoon. What was your first action?
First action in terms of what?
Oh, sasa umepatana na yeye. Umepatana na yeye. Okay, wacha niulize hivi.
Yeah.
Okay, sawa.
You are speaking to a man of God.
Apostle, sorry. Sorry. Sorry, Apostle. Huyu ndio huyu umeoana na yeye. Na umefanya vizuri kurudisha nyuma. Thank you. Huyu ni wewe ni man of God. Sasa mmeoana. Mkifanya courtship, tunaambiwa to wait until marriage. Mlikuwa mmetimiza hiyo kulingana neno?
I can say
Sasa mko tu muopen. Kwa sababu si mnasema tu mko watu wa truth.
Before
Mlingoja ama before muoane.
now, before now tuane.
The Bible says msifanye hivyo before muoane. Na hivyo ndio mna preach.
Yeah.
Nyinyi mlingoja before wedding.
Unfortunately for us, hatukuwa tumengoja. Yeah, but we went to our pastor at that time and akatupeleka through the process.
Nyinyi mliamua kumaliza mambo.
Yes.
Yeah, I've met such people and it's a narrative yenye tunafaa kuchange because someone is coming back to God, forgiveness, and it's like the prodigal son.
Yes.
Was the prodigal son chased away? For now, for us, we noticed our problem and we went to a pastor, redesigned our lives, and now we were led again to Christ, worked through that process yote, did the wedding.
Okay.
Of course, we went back to the action that you're looking for.
Yes.
Okay, sasa hii wacha tuweke uapostle hapo na nini. Sasa tuko kwa real life ya watu wa kawaida.
And by the way, wacha to remember, I want to respond to that so that itoke clear.
Tuko kwa real life.
Unaelewa?
Kwa sababu kuna mtu anakutazama ako like sisi tuko church.
Remember kuna watu, yes.
But sasa tunafanya hii kitu.
Yes. Yes.
Unaona? Na tunaambiwa wait.
And it's happening.
Yes. And it's happening.
Na kuna mwingine aliwait hiyo siku akapata sio venye kulikuwa, vile alikuwa anafikiria.
Si venye kulikuwa.
So anataka kupata hiyo.
Yes. I agree with you. Na sisi categorically, na unakumbuka tulisema tukianza interview kuwa the time that we were dating, hatukukuwa apostles and we were not
Yeah.
Yeah.
pastors.
We became after.
And like hatukukuwa hata, naweza sema hatukuwa hata serious na Mungu.
Oh. Oh.
Tulikuwa bado tu, umeelewa sasa?
Hata we are not next to ushers.
Unajua Mungu, yes.
Hata hatukuwa hata next to, hatukuwa hata next to tunaservingi kwa church nini. Tulikuwa wale watu tu, mama amewambia vaeni tuende tu church.
Tuko part of church. Oh yeah.
Unaelewa? So your youth life bado unailive tu. Unaona? Youth life yako we bado unailive tu. So for us hatukukuwa like and I know most people don't usually want to say this much, but sisi and my hubby, we always say that Tunawekanga vitu wazi kama vile unaonanga kina TD Jakes, RJX, they put things like, mi nilikuwa na hata bangi na kunywa, things like that.
Yeah.
Hakuna haja udanganye watu that I did not have a past when you had a past. Yes, we had a past, and that time we were not, hatukuanga tunachukua vitu mingi as serious as we can take them right now or as serious as we can know the repercussions and whatever.
Okay. Okay. Yes, yes, yes.
Yes, unasikianga zina, exactly.
Wow, awesome.
So because of that, like hauna hiyo spiritual depth hiyo time, ungefanya tu, yes, ungefanya tu anything.
Hatukuwa na lights.
We were just dating vile normal people date, nini, unaelewa. Mi in fact nakumbuka wakati nilikuwa hata namdanganya na, you know, he met me when I was going to club. So namdanganya ajui mi na clubbingi cause niko Mombasa.
Ya, nalala wewe uko usiku na unapiga party.
Unaona, mi nakula raha, napiga party huko, unaelewa, na huwa siko
Sherehe.
Mtumishi, unasikia hayo?
afraid. Sasa ndio ujue hii kitu si ati.
I know that nilimshtua siku moja.
Okay.
So siku I think alishikanisha huyu msichana Fridays kuna venye ana behavingi funny.
Hapatikani.
Hapatikani jameni, wacha niende nimshtue one day.
Nimshtue.
Akanipata.
Anakuambia nipigie exact time, nipigie saa 5 kesho nitakuwa nalala bado.
Exactly. So baada hata hiyo time bado alinipata kwa bado niko na tukora tukora twangu nini nini, and I did not by that time even believe going to church every Sunday and going to club is a problem.
Oh. Oh.
That's the truth. So tunaiweka wazi kwa sababu even spiritual walk ni gradual.
Yes, true.
Unaona, na tume grow. After now we transform. Unaona vile anaitwaje, Saul had an encounter before he became Paul with God wakati alikuwa anaua Wakristo na nini.
Paul, the road at Damascus.
Sasa sisi Mungu alitupata kwa road ya Damascus.
Okay.
Akasema the two of you nimewaangalia na munafaa kukuwa watumishi.
Akatuarrest.
We need to work.
So God aliangalia huyu na akakuangalia akasema mkija pamoja ndio mtamsahau.
Tutamserve vizuri sana.
Ndio ile star yenu itang'aa.
Lakini hatuku hiyo, na ukweli ya mambo, tukioleka upasta hatukuona.
Okay.
Hatukuwa tunajua tutaikuwa pastor. Sisi tulikuwa tunajuanga tu tutaenda church na tuna, by the way, even in this our lives we love God and the things of God.
Yeah.
We loved God even then and the things of God. Lakini we were still not serious. We were very detached from service on the altar, sijui when ni usher nini. We were very detached. So anyway, with the time, when we now got married, the pastor tulikuwa under yeye, alikuwa wale watu wanakutrain radical. By the way, we always thank that person anaitwa Apostle, yetu tumsalimie Apostle Titus Chimai.
Straight. Tumsalute. Tunakusalute.
Yes, tutamsalute kwa sababu alitupeleka kwa process.
Yeah.
Alisema nyinyi ni watoto wangu. Na hata tulimwambia ukweli. By the way, sisi pia wachana wale dada na ndugu wanakujanga wanadanganya pastor, sisi hata tujaguzana. Sisi tulikuja tu, hata tukungoja tuulize.
Nasema sisi
Kuna wengine wanakuambianga sisi hata mi hata
Hatuku
Hata sijui.
sijui skin yake hata ni kala gani.
hata sijui sijaiona hata kala. Lakini sisi nayo tulikuwa wazi.
Kumbe ndio master.
Si tulikuwa wazi, tukamwambia pastor, hii ndio kitu inaendelea na tunataka tukuambie ndio ujue, but sisi bado tunataka tu wed, tufanye kila kitu.
Okay. Okay.
Pastor akatuambia si nyinyi ni watoto wangu.
So mle tu mkamwambia sio already tusha test.
Hatuta exactly, na ndio hiyo.
Hata tukioana si tushajuana.
So akatuambia nyinyi ni watoto wangu na nitawachukua na nitawaguide.
Yeah. Wow.
So akatutake through some process of repentance, nini nini, whatever whatever. Na hata yeye ndiye akatuambia mimi naona watumishi wa Mungu kani.
Wawili.
Hata tulikuwa tunamwangalia tunacheka, tunasema sisi hatujioni hapo. Lakini with the time Mungu alituakia.
It is easy. Oh my God.
And by the way, mwambie pia our backgrounds hatukukuwa na watu spiritual.
No.
Like ile kitu inakushika yenye unasema huu ni mtu
Yaani mlikuweko tu.
Tuko tu
tuko tu. Unajua wewe unajua hizo maisha.
After wazazi ni nyinyi tu mjitegemee.
Ndio hiyo ya tu hauna wale watu mtu anakushikilia.
church goers na wengine wako tu, wengine ni
Yesu najua Mungu
Yes.
walevi.
lakini.
Yes. So hivyo ndo tulikuwa. So tulikuwa tuna live our normal lives.
Okay.
So God is the one now in the process.
Yes.
Alitu arrest, akatuambia the two of you, I've seen zeal yenyu for my things.
Okay. Yeah. Okay.
Now I want to use you.
Okay. Hiyo swali lingine sitauliza.
Wachia hapo.
Nimeachia hapo.
Tuseme too much.
Apostle,
Yes.
mi nataka kuuliza swali. Unajua saa ile mwanaume unaoa, umedate a person. So uko na so much expectation towards the person ambao umeoa ama huyu mtu ameolewa kwake. Vile ulikuwa unatarajia wakati unamuoa, hivyo ndio kulienda ama things changed?
Of course, apart from her herself hakubadilika.
Okay.
She remained to be herself.
Okay.
And one of the people that are so genuine ni yeye.
Okay.
Yeye atakuambia kitu inanuka na inanuka. In fact, in our first date nilikuwa na chronic ulcers.
Okay.
Yenye ilikuwa natoa mdomo unanuka ile hewa harufu.
Harufu.
She just told me, "Bro, unanuka mdomo." Yeah.
Ulifeel aje samani?
Of course, of course, of course, alisema in a nice way, with love.
Unaweza niambiaje tu kitu kama hii hivi tu hivi hivi. Oh. Oh, with love. Oh, with love.
With love.
Sema with love.
Hakusema unanuka mdomo.
Amu apige simu.
And because I know that maybe the ladies who left me because of that, mjamaa ananuka mdomo.
Mimi nilikusikia leo. Oh. Oh.
Spiritually sometimes you can say that is a veil. But maybe yeye ndo Mungu ali anoint, aka ordain, akasema, "This one is the one now will remove the veil."
Yes, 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 yes.
Yeah, so yeah, so she never changed apart from the challenges we had along the way when we started the marriage. Hizo ndo vitu, childbirth and other things that occurred during that time, because I can say our children wote wenye tulipata, tumepata, they're like ushering us into from one season to another, because we all these pregnancies have had challenges, and even at a point we lost a child, the second born, who was Nathani.
Okay, okay. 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 What happened?
The second born, it was a journey.
Okay.
We were, in fact, when she got pregnant, we were fasting, and she did not know that she's pregnant.
Hiyo ni deep.
We were fasting. Then all of a sudden too,
Mchungaji, yaani mna fast lakini miracles zinafanyika. Maajabu hayo.
Roho Mtakatifu anatembea.
Roho Mtakatifu anatembea.
Nataka niweke vizuri. Unajua mimi, if you have watched me mpaka TikTok ama social, ndio hiyo.
Unajua sasa niko na lawyer. Lazima sasa tutaanza kutumia article sijui nini.
Yes, we have to put it into perspective. And the reason why, by the way, is because I know that mi ni mtu wa media.
Article.
I like media. I like, even if you see my followership on TikTok na whatever, utaona it's very good, and even Facebook. And I know that somebody can just pick that and think that you, na maybe ikuwekwa vizuri. Unaelewa? Sasa kwa hiyo kwa kuwekwa vizuri ni kusema tu kuwa kulikuwa na challenges na tuli what happened is that unaona vile mnaendanga December holiday, hapo December umeshika mimba. Most churches January tunakwanga na 21 days of prayer and fasting. Mi nafanya 21 days of prayer and fasting, I'm already pregnant.
And we don't know.
Oh, na ujue.
Umeelewa sasa? Umeelewa hiyo vizuri?
Si tulifikiria maybe ilifanyika kwa hiyo fasting.
So ujui, hapana, no, kwa sababu hata most fastings we
Oh.
We are seen.
try to wachana ndio tuombe.
Oh. Oh.
Unaelewa? It's ni kitu tuna agree on, unless saa zingine njaa imekuwa mingi.
Okay.
I know that's a topic for another day. Njaa ikikuwa mingi, exactly, njaa ikikuwa mingi pia mnasema yenyewe hii kitu leo kumeumana.
Unaona nimeimeza. Hiyo tutakuja kudiscuss one day.
Yes, but umeona exactly hiyo tusonge.
Hiyo tuende tu hivyo. Hiyo tulikuwa tunaangusha pale tukienda.
But then yes, we tried most of the time when we're in a prayer mood to keep off each other in terms of that area, so that to focus na tuombe, which is usually very good na ina produce result.
Yeah. Yeah. Yeah.
But I was pregnant, so ni hiyo mimba, by the time namaliza nasikia kuna venye nasikia sikia nimechoka nini, ndio sasa tuka find out we have this pregnancy.
Umechoka. Okay.
7 months later we lost that pregnancy, which is the child we lost at 7 months. Alikuwa mtoto mkubwa, kijana,
Yeah, huyo already ni mtu.
It was fully, fully developed.
tukamlose, eh? So that is one of the major, major, major challenges that tulienda through kwa marriage yetu, that loss of a child.
Pole sana. Okay.
But we overcame it.
Nataka kujua now wewe, nirudi hapa nyuma, unapeanwa. Unajua ulikuwa na party, ulikuwa unafanya vitu zako bila kuzuiliwa na anybody. Maybe ungemguzia tu ni aje nafanya hiki kitu, lakini hakuwa na ile authority ya kukufungia, hapana, don't do this, do this. Wakati unaingia kwa ulifeel aje? Ulichukuliaje? Uliona kama ni mahali unaenda kufungiwa kwa prison ama kwa slave? Kwa sababu sasa hii ni lazima uulize.
Yes. That was actually one of my major challenges, because me being somebody who is very outgoing, kuna vitu mingi ambazo he had to restrict.
Yeah. Yes.
And that is now for me, ile unasemanga umekuwa thrown under the bus ama kwa deep end, you now swim.
Yeah.
So reality ikaniingililia kwa by the sasa umeoleka, hauko peke yako.
Ikakuhit. Siko peke yangu.
Biblia inasema sasa saa hii mpaka huyu mwanaume akuambie hivi ufuate na nini na mpaka you meet in the middle.
Yes.
And I think I've said it many times kwa couples meeting how mimi and me, I say it so real because I know people don't want to say it so real that mimi my first challenge ilikuwa sasa huyu mjamaa, I struggled with submission. I struggled.
Tukitaka kuenda pale unamwambia no.
Sasa nilikuwa nalia saa zote, unaniambia mi nisiende na marafiki zangu.
Wako huko nje wanapati.
Well, like
Kwanza napigiwa simu. Uko
sasa mi siku hizi nakanga tu, kwa nini nilioleka niteseke? You can imagine.
Yeah.
So I think for every transition there is a struggle.
Yeah.
So for me I think nilikuwa na struggle, nasikia ni kama ananifinyilia hata mavazi. 'Cause I think mavazi ndio ilikuwa major kwa sababu yeye alikuwa raw and I like that about him.
Uli have kuchange.
And because I don't see it in couple sana. Unaonanga saa zingine bibi ya mtu amevaa mpaka unasema ulitoka na bwanako kwa nyumba.
Una advertise ni.
Ama unashindwa huyo bwana alimuona.
Yani huyu bwana alimuona kweli, unaona. So for him he was very frank. Aliniambia tu, unaona hii mavazi going forward imagine haiwezi, na mi siendi kukudanganya kama kuna vitu zenye siwezi chukua ni sasa hizi hizi ndio siwezi.
Yeah, haiwezi. Haiwezi make.
Like I need you, yes, I need you to be very decent.
Yaani alikuwa tu hivyo.
You are a married woman.
Wow.
Vitu zinakushikashika, vitu zina vitu kama najua kuna watu wanapenda mabibi zao hivyo, na naisema kwa sababu we ukipenda hivyo ni sawa.
Tight. Oh, bwana akipenda.
Kwake, I mean, kama setting yenyu haina hizo restriction ni sawa.
Ni oh.
I don't want to say because me I'm a spiritual person now and I know mavazi determines a lot, but I always say that I don't want somebody kuni misquote ati oh, msichana alikuwa anasema kwani sisi wenye tunavaanga.
Yeah.
Hapana. Sisi hiyo setting yetu, yeye alikuwa na a particular kind of woman anataka, na mimi pia nilikuwa na a man nataka.
Oh. Unataka
So we were grooming each other. So hiyo kukua hiyo sasa kukua thrown kwa deep end like vitu zina change up, ndio hii kuendaenda nje saa zote.
kubadilishana sasa.
Imeisha. Number two, masaa ndio hizi, ikifika 5 uko home.
Masaa.
Mpaka siku hizi nimezoea.
Ulikuwa umezoea 11, 10.
I mean anytime. Hata kama siko club, niko tu pahali, niko tu pahali na marafiki, tunapiga story, tukikula ama whatever late night.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa napenda sana late night thing. Nakaa pahali tunakula, tunapiga story, tunacheka, tunapiga mushene, alafu kila mtu aende kwake. But sasa yeye it's very different. He is homely, likes home and whatever, na is huko hata 5 maybe, unaona.
Yeah. Yeye anafika kwa nyumba 6 ako home. Wacha.
So that is how he is. So now that we had also tufika katikati.
To come together.
So aisa nikakuzoea, I think nikazoea, na pia wakati watoto wamekuja, unajua si nazo yangu unatoka job hiyo inakujanga by force, unatoka job unakimbia kuwaona because kuna kitu inakupeleka kwa nyumba.
Yeah. Yes.
So naturally now that had to change and that means I had to submit manguo, I had to change my wardrobe, nivae vitu ambazo at least akiniona anaona nini imefanyika na nini.
Wakati unasema kusubmit, unamaanisha nini? Kwa sababu mtu ako like, si mimi nimepikia mtu, si mimi nimemfulia, kwani ni kitu ingine nini anataka? Kwa sababu kuna mtu anakuoja.
Yes, I know. Unajua the Bible tells us that, yeah, I agree.
Ama aje?
But the Bible tells us that we submit and we submit in all things. Actually, the Bible haisemi ati submit partially. Inasema submit in all things. Yani kwa kila kitu. Inamaanisha in fact inakuwa compared to Sarah mwenye akiambiwa enda right anaenda right. Akiambiwa enda left anaenda left. And that is how submission it's supposed to be like.
Okay.
Inafaa kukua it's total submission for the woman, like take your man as the leader na wacha lead your nyumba, unless in exceptional circumstances where the man ukweli, cause we najua umeona pia umekaa miaka mingi kwa marriage, saa zingine unaangalianga mwanamke mwanaume, unaona tu hey, huyu mwanamke alitoa huyu mwanaume aje?
Okay. Okay.
Huyu mwanaume kuna vitu aelewi, unaelewa? So inabidi saa zingine mwanamke in a nice way make sure amejaribu kunyorosha hiyo nyumba, ndio angalau mwanamme ashikanishe kwa Vitu zinafaa kukua hivi.
Yes. Okay.
'Cause yes, utakuwa tu unasema yes kwa kila kitu. Si ndio? See, also as a woman you bring your idea in the table.
Si ndio?
But even when you bring your idea, bring it with submission.
Okay.
Usikuje uambie bwana ati wewe unakuanga mtu mjinga sana. Unaelewa?
Hiyo ni matusi sasa.
Mjinga hata nini? Hata unajua mimi nimesoma kukuliko. Hata unajua we kwanza unaniambia nini wewe?
Yeah.
Sasa hapo ndio inafanya watu wanauana, watu wanapigana.
Yes.
Mimi kwangu hata pahali nilikuwa saa zingine naona mzee hapa hatujaambatana.
Yes.
Napika a nice meal naiweka. Namwambia we need to have some conversation. Kuna kitu juzi umesema, lakini mimi nilikuwa naiona hivi.
Akikula.
What do you think? Unajua ukisema what do you think, bado unamrudishia decision.
Sasa yeye a make decision.
I make decision because it augur exactly.
But una hope ata make the right one.
So it still augurs well than kusema ati oh, we ni mjinga, we ni kumbavu, we hujui vitu nini.
Okay.
You can also still get married to a man.
Yeah.
Wewe kama msichana umemshinda kwa akili, lakini kuna a way in which unamgroom kistyle by bringing things on the table in a good way.
Okay. Yeah. Wow. Acha pigia makofi hapo. Hey, makofi nayo. Sa, now umeanza marriage.
Yes.
Ulijijua wewe ni pastor kivipi? Ilikuja mpaka sasa ndio mwanze ministry? But hatutaenda deep sana, maana kuna siku tutatengeneza tu tukuja tuongelee nyinyi mkiwa kwa ministry, ukiwa wife and pastor, husband and wife mkiwa pastors, na zile challenges mna go through kama husband and wife kama pastor. Nyinyi wote ni pastors?
Yeah, she's my
Okay.
By proxy.
pastor.
Uliingiaje kwa ministry? Kidogo tu alafu nikuulize swali nataka kuuliza.
Is when we went to the church yenye tulikwambia. There is a family celebration center.
Yes.
In fact, when you call my number utaona family celebration center. I'm no longer there, but I was the one now who was tasked to do that.
Okay.
Now, we started just serving pole pole, pole pole, doing things in here. Na ile unakuwa na interest, mvuto kufata, unaona hapa kuna gap, unaenda unajaza. That time after amezaa pia yeye na akakuja akaingia worship team. Mimi nilikuwa soundman, mimi nilikuwa ushering, mimi nilikuwa na clean church, nilikuwa na clean choo.
Okay.
So ilikuja tu automatically, nikaona kuna mvuto, kuna mvuto. It's like God, bado tulikuwa worship team wote. Kuna mvuto, Mungu anatusukuma on one some, kuna calling and it was coming automatically, hatukuwa tunajiforce.
Ni kama kuna calling fulani. Okay.
Yeah.
Okay. Wow, na nataka tujue hiyo part ingine one day tutakuja to discuss hizo vitu zingine, but nataka tujue the challenges ambayo mna go through. Mme go through kwa hii 10 years. Yeah, to summarize tu pia ta summarize.
Yeah, now when we talk about the challenges, challenge number one was us losing that baby was a very serious challenge because it threatened us, our marriage.
Yeah. Okay. Okay.
Because after the loss, we discovered that this is a pattern that we need to deal with. So that day after tumelose, nikaenda kwa gari nikakaa, I analyze and spiritually nikaona hii kitu si normal
A pattern from where? From your side or okay.
from my side. And now sasa when I told her, her reaction was that let me run because hii itanimaliza. Mi siwezi kaa kwa mahali penye kitu kama hii inafanyika almost everywhere.
So it's like alikuwa akuache pia kimpango.
Yeah, ilikuwa atoroke. Yeah, so that's how spiritual things are. So isipokuhit side ama ikikuhit side na bado win, bado sasa inaendeleza. That's why the Bible says the devil comes to kill, steal and destroy.
Destroy, yes.
And I make sure amemaliza destroy. That's why when you see even when Jesus was tempted, the Bible says the devil went yet to come back again to continue with where he stopped.
Yes.
Yeah, so that is how things are spiritual.
Okay.
Yeah, so one of the challenges tumekuwa nao ni hiyo loss of stillbirth. Actually alipush mtoto mwenye ako dead, which is 7 months, which is medically not sound.
Yes.
Second challenge tulikuwa nayo sasa, this thing reoccurred again. Now our second born, who turned 6 years yesterday, that is Emmanuel. We call him Apostle Emmanuel. This one came immediately after 1 month after the pregnancy. Akaconceive mimba ingine. And To people, even doctors were telling you, nyinyi mnaenda kanisa gani, mmepotoshwa, nyinyi ni wajinga sana. You cannot be normal. I remember that time when we lost that child, walisema there are people we prayed for, tumeona serious miracles, testimonies. Sema na venye mnaomba. And then now we comes again, she gets pregnant. The pregnant had a lot of challenges. We were using a lot of money week in, week out. She was forced to leave her job of over 80,000 per month. Akuja akae chini kwa sababu kwa nyumba, kwa sababu daktari alisema this pregnancy lazima uinurse kwa nyumba, bed rest. So they even had to lock her cervix so that mtoto, because at that time mimba ilikuwa inaanza kutoka. Wakasema hospitali, tulienda hapa Kasarani, wakatuambia St. Francis, I think, wakatuambia this is threatened miscarriage, threatened abortion.
The nini inajiota.
So the baby was already coming out. And we rushed to another hospital hapa hivi, Juja Road Hospital. That's when now they did the procedure which was medically not supposed to happen. Wakafunga, wakaweka McDonald's stitch, wakafunga hiyo njia ndo mtoto asitoke, but wakapeana condition that she needs to stay in the house and nurse that bed rest, nurse that pregnancy. We lost that. We continued, and that baby came very early, whereby because we were using a lot of money.
Yes.
So it was around 36 weeks, ama 36 weeks. We went to the hospital because ilikuwa from nowhere.
Nilikuwa nasikia
Alikuwa anasikia cramping, anasikia ni kama mtoto anataka kutoka.
Yeah.
So mi nikaenda nikamwambia daktari, we are ready to get this baby out of. We are ready. Daktari akatuambia at least 39 weeks, that is the best. But hii yenyu ya 36, I cannot accept.
Yes.
We stayed there. Wakadunga hizo shindano za ku make sure that lungs, mtoto ana breathe vizuri. And we stayed in hospital for 3 days begging the doctor to remove the baby. Daktari, on Saturday when they were doing the scan, of course they were able to see the weight. Wakaona mtoto ako how many? Two?
3.7.
No, on Saturday 2.7.
Ilikuwa 2.7.
Alafu on Wednesday, wakati wanatoa mtoto, mtoto alikuwa na weigh 3.6, almost a kg after 2 days.
Yes.
And the baby was perfectly fine at 36 weeks. That is now Emmanuel.
Yes.
One month after, Emmanuel died.
What?
Hiyo wakati wa corona, curfew saa 1, saa 2, curfew imeanza. We were staying in Kasarani. Hapa tu hivi, hapa karibu tu na hapa hivi. And the baby, we were remembering.
Tulikuwa
Unajua watu wako like hapo ni wapi?
Yeah, acha si tunaona.
karibu karibu.
So the baby died and askari, unaona askari na bunduki kwa gate, curfew imeshaanza.
Yes.
That time we had sold our car, so we had nothing to move. So we started praying.
Let me ask you this question. Eh? So what you are saying is that patterns inaweza kukufuata na ikuje ruin your home pia.
Yeah.
So ilikuja after umeoa.
After nimeoa.
But inge happen ukiwa peke yako.
Exactly. That's powerful.
Hiyo ni another topic ambayo nitakuwa nakuja na wao.
And you see again.
Kumbuka hapa ni spiritual clinic. So tumepata another topic, heavy topic tutakuwa tunaongelea.
And you see again, if there is a pattern in the lady's side that is anti-marriage, itakuja tena sasa manifest in that na iseme that imwambia sasa, so she like her, ilikuwa inamwambia run, you cannot be here. So demon spirits work together.
Okay.
They coordinate.
Inaitwanga
Okay.
Demonic coordination.
coordination, demonic coordination.
Yeah.
Okay.
So they coordinate. Yeah. So after
Ulihandle aje hii situation yote? You as a man.
she was bold enough, we prayed and we moved on. That time we were serious prayer warriors.
What divert from Emmanuel died?
Okay.
Yeah.
Because somebody is asking what happened.
So after I'm trying to finish up hivyo.
Emmanuel is alive.
When Emmanuel died, now this is the second, the third born. Emmanuel died and came back to life.
Oh.
After we prayed, he came back to life.
What?
Who is 6 years right now.
Wow. Hey, glory be to God.
The first testimony we saw now, the dead are rising. Emmanuel came back to life and is 6 years old right now.
Wow. So inamaanisha kama amungeomba angeenda kabisa.
Angeenda.
That is a pattern ilikuwa ina fight.
Because ingeendelea.
Of course.
Ingeendelea because alikuwa yeah, that the male child in our family discovered male children second borns wanakufa kwa tumbo
Na inafanya male child.
What?
za mama yao.
So that is what I analyze, and God spoke to me that, and I felt very bad about it. So during that time, my wife again amepoteza, ameacha kazi, she's in the house, we have a baby, and of course from there we became more careful, became more spiritual, praying together, tunashika mkono pamoja, tunaomba pamoja, and that's why we are here right now. Hatungekuwa hapa hivi. Another challenge we had was financial challenges, whereby now she's not working. At that time again, God speaks, I am self-employed.
You are self-employed.
God speaks and says, let's open the ministry.
Okay.
And ministry is not easy, I can tell you.
Yes. Yeah, I know.
If you're thinking that ministry is easy the way people wanafikirianga pastors wanakula sadaka na unapata sadaka inaanguka tu kutoka, ama Mungu amekufungulia account, tithes and whatever.
Unafungua tu kanisa pale. Tithe.
We give, for us, the two of us, we give to the ministry everything. For the last how many years? 6 years. This is our sixth year as a ministry. Emmanuel is equally older, the same years with the ministry.
Wow.
So God spoke to us na akatuambia anatupea twins, but they were not twins.
Mm.
The first two, baby number one was Emmanuel, who came back alive.
Then ministry.
And now the ministry was the baby number two. So how many twins?
Yes.
They work together here. So it was financial challenge. Financial challenge whereby I self-employed, I wasn't bringing much to the table. And as a man, it is difficult, for very hard to survive.
Very hard. Yeah.
For her, we struggled again at that time for her to get a job.
Okay.
3 years, a lawyer, advocate of the High Court of Kenya, no job. Na tumeanza ministry. Tunatembea naye from, we started the ministry in Kangemi. Tunatembea naye pamoja, tuna preach, nothing. But God made sure that time that he's providing what we need, not what we want. So we made sure God kept us up to right now. So my challenge as an individual was now to stand in as a man and be able to go, because now you work and nothing. Si ati nilikuwa sina kitu nafanya, but nilikuwa nafanya, but it is not tangible enough.
Yeah.
But she held me my hand that time and she supported where my, this is a woman who will take, and I speak this with boldness, take all her salary and say, now this is what I have. What do we do? That is what she used to do. And she kept doing that until I went back to school to do now bachelor's in psychology. Now when now sasa Mungu akafungua njia, I started now coming back in.
Wow.
Not that I was dormant that time, we were still running also a law firm, of which was now giving us money. So me, I took as an opportunity to work in the law firm. So I became the manager. She was now the one running court matters and whatever, because I'm not loud.
Yes.
I'm not a lawyer. Yeah, so it's just recently that God now began to open doors for me. Now sasa nimeanza ku take over now the place that I need to take in as.
Okay.
Yeah.
Okay.
But if you're not careful with these things, that you'll end up now separating now. Seme, I cannot stay. Yeah.
Nitawaomba maana hapa we always discuss spiritual things. Hii show in fact huwa hatufanyi show kaa hizi, but najua Mungu alikuwa na sababu. Hata mafans wetu wapi Europe wapi wanajuanga this show ya KG na kuanga ya spiritual things. So chenye nawaomba tutengeneze muda ama siku we discuss these things, kwa sababu zina happen. Si ni kweli? Ama nyinyi hamjapatana kwa hizo ndoa za watu wengine mnafanya kwa counseling ziko.
A lot.
So mi nilidecide nitafanya vitu kaa hizo spiritual things. Yeah, okay, tuko channel zingine tunafanya vitu zingine. But tutaleta hiyo topic. Nitawaomba tu siku moja tukuje we discuss these things. At least watu waone na waone chenye iliwahapenia na wajue Mungu yupo. But now wacha nirudi kwake kwa sababu tunaelekea kumaliza. Kwa sababu tunaelekea kumaliza. You as a woman, kwa sababu I think zile challenges ameongea ni sehemu tu zenye ulipitia, mlipitia pamoja. Your advice to ladies ambao maybe ndio wameoana leo ama wengine wana plan.
Yes.
Tunaona ulikuwa unataka ku run away. Yeye ana plan, hapana, wacha tusaini divorce tuachane kwa sababu this is not my thing, it is your thing.
Yes.
Unaweza waambia nini?
That marriage inataka a lot of patience.
Okay.
And I wouldn't say that there is Like marriage is a place where it's just a bed of roses.
Okay.
Kuna wakati hiyo bed itakuwa na ina roses.
Okay.
But are you going to refuse to be there? Kuna wakati hata utaomba Mungu kitu akupei. Kwani utakataa kuserve Mungu? That's another thing. So for me, I would say that marriage inataka a lot of patience, and even as women, we need to be patient and persist as we pray and stand with each other.
Okay.
Let not marriage be conditional that kama kesho ulitoka hapa nje na miguu zako zilikuwa amputated, now your wife leaves and goes.
Yeah.
Now your husband leaves and goes.
Yes.
But we go beyond that because that is what we call genuine and true love. That when the Bible says that he has made his perfect love in you, then it means he has made his love perfect in you. You depict that love in your practical life, which is in that marriage, that you love beyond money. Umesikia mzee hapa akisema kuna wakati alikuwa self-employed and amefanya hii electrical engineering ndio nilisema at diploma when I started. Saizi he has a bachelor's degree now. Now he is a degree holder. Tuko at par. Tuko sawa sasa.
Tunatoshana hapo sasa.
Tunatoshana sasa because nilimwambia sifanyi masters mpaka umalize degree yako.
Wow.
Tutafanya sasa pamoja. But you see, it takes a woman of wisdom and faith to transform your home from destroying your home because your husband does not have the much that you have.
Yes, yes.
It takes a woman of wisdom to say, a wise woman builds a home. I'm not going to live because mzee aleti millions, because ajaninunulia TV kubwa, because ajaninunulia gari, na sijui wakina Dana wananunuliwa gari.
Wow.
Wewe kaa hapo and run your race and create your story.
Yes.
And I remember one day we said, one day we will testify of this thing.
Wow.
That one day watu watajua why nilikuwa nabeba mshahara wangu yote naiweka kwa meza, namwambia bwanangu, nimepewa hii pesa, tufanye nao nini?
Ungebeba yote umpe.
Yote. Hata si, na siwezi tumia hata one bob before nimuulize.
So ulimtrust sana.
Nilimtrust.
No.
And the reason was because of this.
Yeah.
Tunaeka na I want to clarify that because ilileta chaos kwa Rhoda Kidula. By the way, tuli attract attention mbaya. Hata Kamba site waliweka hiyo story. That when I say I put my salary on the table, sikukuwa nachukua salary hivi kuja nasema chukua yote na usinipe na nateseka. No, putting your finances on the table as a couple ni kuweka hapa yote, yeye pia lete yake to plan.
Yeah.
Si ati nipate mshahara leo niende mimi niko Ashley's natengeneza nywele na nyumba nimewachia mzee anateseka huko ndani.
Yeah.
We si ulipe rent, we si ufanye nini?
Yeah.
By the way, before she buys anything, lazima niambie that I want to buy this dress.
You know. Yes. Yes. Yes.
Okay.
Is it okay? The reason why is because maybe sina pesa hapa ama pesa yetu inaenda chini.
For me.
Yes.
Na mimi anataka anunue nguo na amenunua, amekuja na nguo ya 10,000. Atakuwa na nguo ya 10,000, hatuna chakula kwa nyumba.
Natuna chakula.
Wow.
Are you seeing why I say when you submit, usiseme ati pesa yangu kama mwanamke ni yangu na ya mzee ni ya mzee.
Yeah.
Na najua kuna wale watu wataanza maybe kumtusi, wewe ulikuwa unachukua pesa ya bibi. Hapana.
Ama waseme alikuwa amekukalia.
Irresponse ama amenikalia. No. Hakuwahi nikalia, hakuwahi niambia nilete, but I felt like exactly.
Aseme ni mkali, alikuwa anakuambia leta pesa yote hapo.
Yeah. And remember, I will remind everyone that it anyway.
Waambie unapenda kukalia, endelee kukalia.
And remember also, but even remember also that this thing has worked for 10 years. These things work differently for every couple. That's another thing.
Yeah.
Kuna couples that the husband prefers giving money to the wife to manage.
Yeah.
Mimi naye nilikuwa naleta kwa exactly, mimi nilikuwa naleta kwa
There are those setups by the way.
Kila mtu amejisetia.
meza and me I'm very philanthropic. Nitapata pale mtu nilie naye.
And you know, by the way, finances is one of the key things yenye inavunjanga marriages sana.
Okay.
If not managed well, your marriage no.
Watu wako sawa.
Imeenda.
Yes, sasa are you seeing that?
Yeah.
So kuwa hapo uko patient na mi niko hapa kusema kwa hizo miaka 10 I stood with my husband in patience na nikamwona akigrow, nikamwona akifanya bachelor's degree yake. Today he is managing a psychiatrist and rehabilitation center as a doctor, wanamuita daktari.
Ish. Oh.
And by the way, that's just another testimony that we need to tell, that God Bado ana work kwa hizi marriages.
Okay.
Na kama ninge give up mapema niseme huyu jamaa niletei mamilioni, aniletei mamilioni na niko na mawakili huko watanipea, si niende huko.
Hamungekuwa hapa leo.
You see, sikusema hivyo.
By the way, ulikuwa na chance.
Na nilikuwa na chance. Thank you.
Mawakili.
Yeah, thank you for saying that. Na unajua, na even the places I work, if you look at my platform, you will see even politicians.
Not only mawakili, politicians nini? Yeah.
Unaonanga natembea na wazito, unaonanga ni, ukiangalia TikTok yangu utaona Wajackoyah.
Wazito.
You will see nini. I work with a lot of these people.
So utembee na wanyonge.
Sitembei na wanyonge. So nilikuwa na opportunity ya kufanya vitu mbaya na ni hata nimwache, because watu wengi wangenipea hiyo life.
Yes. Yeah.
But did I marry him for wealth and money? No. I married him because I loved him and I believed that he carried something and I believed in him, and I also decided to support. Nione kama ukweli can somebody rewrite a story? And ukweli we have rewritten a narrative that most people wanafikirianga that kama mwanaume ana, na nasema hivyo kwa sababu ni uliniambia kwa wanawake niongee nao. Umeelewa?
Ongea na wao.
Yes. Sasa nimerewrite hiyo story nionyeshe that ile societal expectation yenye watu wanasema ati bwana work, wachana huyu mjamaa, enda wewe, enda zako, umepack bag yako umeenda, umepack bag yako umepack bag yako wewe umeendanga tu, pesa kama hakuna wewe umeenda, vumilia nini?
It is your time. Yeah. Umekimbia. Yes.
What if wewe pia una pesa akuache?
Imagine.
Unaona, it can also be on the reverse.
Yes.
What if tomorrow mimi sina kabisa, ataniacha?
Yes.
Niko sure atakuwa ananitunza, atakuwa nani, anaona nilisimama na yeye, because life is fair.
Yes.
So what I'll say to wrap up that, apart from releasing that specific story, is that let's exercise patience in marriage.
Yeah. Yes.
The level of patience unafaa kuwa nao ni another level. Be patient with that man.
Yeah.
Be patient until and ask God to give you your spirit. And when you put God at the center of your marriage, God will give you wisdom kama mwanamke on how to run that home, on what to do. Mungu ndiye ako na manual ya huyo mwanaume, siwe ulimuumba. Go back to God umwambie nipe manual, niisome tena. What can I do to better my marriage? Because they remember the Bible has not given the man the responsibility to build a house, but inasema a wise woman builds her house.
Wow.
How are you going to create your story? So today I am here as those women that stood with a man that never gave me the curse, never gave me the million, but today ako pahali kwa maisha ambao ni kubwa.
Yeah.
We are now riding big cars.
Amefika penye ulikuwa unataka.
Tuna drive big cars, tumejenga, and we are doing very well in life, both in our careers, ministry, and nini.
Yeah. Wow.
It has not stopped us from elevating.
Yeah. Wow.
God is in that business of seeing that as long as una fulfill kitu yoyote ambayo imeandikwa kwa Biblia and you're patient to see it, to see to fruition, atachange vile alichange yetu. So I'm telling that woman, don't walk out. The devil akisema walk out, sema no, I'll stand with my husband until I see. I'll pray until I see change.
Yeah.
I'll nini until I see change. And I believe that story yetu na story yangu kibinafsi kama mwanamke kwa hii ndoa inaweza onyesha mtu that I was there patient for all these years, and today our story is different.
Was very powerful and deep. Apostle, tukimalizia wewe ndio unafunga show, maana your wife ashasema kila kitu.
Yes, sir.
Your message to men, but after there utuambie unafanyanga nini kwa ministry, your office. Then after there, kama mtakuwa free kupeana namba za simu, kama mtu ako na tatizo ama atakuwa rich, our rich. Yes, hivyo tu.
Okay, I'll speak to the man.
Yes.
Boy child.
Hey, boy child. Ametengwa, ameachiliwa.
Yeah, it's a lot we need to do.
Yes.
Yeah, so I'll speak to the man. As a man, your responsibility is to provide priesthood. I think that is what she found in me. Provide priesthood, be the head. A priest is someone who is supposed to be disciplined and have the right character and walk in the ways of God.
Yeah. Yeah.
You see, even if things are, if there is something that has helped me, my currency is faith.
Okay.
I don't give up.
Faith.
Faith. And as a man, you just have to support your partner. Akuwe mbele, akuwe nyuma, support. Akuwe ni mtu mwenye ako hata juu yako zaidi, support. Encourage each other.
Yeah.
Fight, isiende kuchapa msichana mtu na wanafura siku hizi. By the men, we need to stop. I've seen violence against women, it's rising. Don't kill that girl.
Yes.
If you are tired with that girl, just leave her.
Yeah.
Mwambie mama, baba, nimekurudisha msichana wako. This marriage cannot work.
Simtaki.
Yeah, it is not the end of it. It's not a must you kill someone.
Yes.
But let's support each other, support your partner, love your partner, do the best you can do. Remember I said, God has given you that person.
Yes.
You don't know how long yenye amekupea huyo mtu mkae na yeye. Maybe it is 10 years. Don't wait when those 10 years are over and you say that God gave me this girl, but I did not know what the reason why alinipea.
Yes.
Because tunaanzanga kulia na ameniacha, rudi tu aishi, ni nani atanisaidia kulea watoto, ninampenda sana.
Yes.
Love that girl, praise her, make her, let her feel like she's over more than even Rachel Ruto.
Yeah.
Yeah, because she deserves that.
Atakusikia.
She deserves it.
Atakusikia.
Yani just make her feel like a queen.
Yeah.
That is to say in short. Yeah, I'm Apostle Joseph Kavai, and I'm the apostolic leader of City of Life Sanctuary.
Yeah.
God has graced me in the ministry of healing and deliverance, and I've seen God do mighty miracles, and wonderful testimonies are coming up.
Wow. Okay.
So even we run a ministry that is so vibrant with young people, and she's into the prophetic ministry, and God is using us to raise another different generation that is after the heart of God.
Okay. Yeah. Wow. So tuko na prophet here. A lawyer, a prophet. Ai.
Yeah.
Umebarikiwa, I say.
Apart from that, I'm a counseling psychologist.
Okay.
I offer counseling psychologist services.
Okay.
So if you need a counselor, I'm the man.
Okay.
And I work with a psychiatric and rehabilitation center hospital.
Okay.
So also kama uko na watu wenye wamegonjeka, wamepotea kwa mihadarati, look for me. My numbers are 0723 1300 16.
Yeah. Rudia.
0723 1300 16.
So mtu akikupigia nataka maombi ama nini, okay.
Whichever. Unataka maombi, you need counseling services, you want to talk to someone, or anything that I've mentioned that you feel like this is the person I need to talk, you need spiritual guidance.
Okay. Okay.
We don't charge anything, by the way.
Okay.
And
Hapo kwanza hapo.
we don't charge anything, by the way. If you've been led by God to come and give me 1 million, I will not chase you.
Utaichukua?
I will take, but I will not tell you ati oh, panda mbegu ama chukua hii kitambaa leta 10,000 itakusaidia kufukuza mapepo.
Yeah.
Hapana, we are not.
So hata mtu maombi ni wanakuja unamwombea anaenda zake.
It's free.
Yeah.
Go your way, ubarikiwe.
Wow.
Yeah.
Okay.
Kuna swali lingine?
Maybe mtu ako like anaweza kupigia anytime ama kuna time specific umeset.
Of course you cannot. I'm not an ambulance. Let's agree.
Unajua sasa ubaya wa hapa watu kwangu, hapa kwangu wanaweza kupigia hata saa 8 usiku.
Or it's okay if you call, I will attend to you later.
Okay.
Kama ni wakati mbaya.
Okay.
But kama ni wakati niko available, I pick my calls by myself.
Okay.
Sina hakuna PA atachukua kuambia apostle ako busy.
Hakuna PA.
Okay.
I will attend to you. I will attend to your messages, do a WhatsApp. We even talk to people as far as USA and other parts of the world.
Yeah.
So we work with many people. I will just attend to you as I'm available.
Okay.
Yeah.
Wow.
Thank you.
Hey, imekuwa so powerful and also good. I think tumemaliza. Hawana kitu ya kuongeza. Unataka kuongezea kitu namba? Okay.
Hapo tumeongea.
She said earlier she's a lawyer, legal practitioner of the law.
By the way, nilikuwa nataka kusema hiyo kitu. Ndio natafuta. Wampe kasema.
Okay. Sisi saa zingine watasema nina vouch for client.
Uh-uh.
But yes, I'm a lawyer.
Yeah.
And if you want to get me, just get me on 07 0801 8129.
Yeah.
070801 8129.
Okay.
Yes.
Wow, thank you so much for coming.
Thank you.
I really appreciate.
Thank you too.
Thank you so much, sir.
Thank you very much.
Na Mungu akutumie, akupeleke kimataifa.
Amen. Amen.
Grace ya God iwe na wewe.
Amen.
Kama unafanya true gospel, God akubless.
Yes.
Amen.
Yes.
Yeah, na hapa kwetu huwa tunasema mtu kama ni a true man of God, tunasimama naye, tunaenda naye.
Amen.
Yes, so Thank you so much for watching. Tumefika mwisho, but I promise you tutatafuta muda ambayo nitawarejesha, ambayo nitawarudisha, maana they have something ambayo sisi tunapenda, si ndio? They have something ambayo sisi tunapenda kuongelea na tungependa kuja uongelee, because hizo ndio vitu tumebase nazo, spiritual matters, spiritual things. Tunaongelea vitu shocking, tunaongelea vitu ambazo watu wanataka kusikia because life is spiritual. Mko ready kukuja next time?
Very ready.
Okay, so thank you so much. We love you. Mungu azidi kuwatumia na bless. Also, I want to say thank you so much for always tuning in. Make sure you subscribe before you go and make sure kama ungependa ukuwe the best director ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, photography, videography, make sure you call me KG, ambayo utaongea na mimi, nitakuelekeza, and we promise you that you will never regret coming to us. Bye bye, see you next time. We salute you.